Big Sunday Live.
Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Oh, oh, uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawapata milupo, oh, Baba. Leo sina thamani, ndo maana na unawapata milupo, oh Baba. Weniache nitapona, hey, niache nende salama, hey, weniache, niache nende salama, hey. Mara ugomvi unakurupua, unanitukana mimi, na zawadi nikikuletea hausemi asante tena, na share hata bila kujua we uridhiki kwa nini? Na wakati nilijisumbua mwenzangu, usiwaze wangu moyo we unauchanganya. Baba, hey, umekuwa kivuruge, unavuruga sana. Baba, we na kitu gani kwako mimi sijafanya? Ama kuna mtu mnapendana sana. Hey, nitapona mdogo mdogo, we niache, niache nende salama, we niache, niache. I can't see you dancing. Siwaoni mkicheza. Nitapona mdogo mdogo, nitapona. Nitapona mdogo mdogo, nitapona. Nitapona mdogo mdogo, nitapona. Nitapona mdogo mdogo. Kani kwa sauti kasema deka deka, na mimi najiachia. Kanipa shuruti la kumteka teka, silaha kanigawia. Mbezi kimara unipeleka peleka kwa ya nguvu, mashuti mashuti, kiungo imara unipenyeka penyeka mpaka mwisho ashuki ashuki. Kaniweka darasani Thing that I wouldn't do, catch a bullet for you, as long as you want me to. I'm in love with you. There's nothing that I wouldn't do, catch a grenade for you, as long as you want me to. Penzi twali, gonjera, ubakama, segera, kwa viuno vya baikoko, kutoka Mazabe, picha twazi twanga kisela, posti insta wanga kwa kera, baada ya chali kimoko. 'Cause I just wanna let them know you're my African beauty. African beauty. You're my African beauty. You're my African beauty. You're my, I'm in love with you. There's nothing that I wouldn't do. Catch a bullet for you, as long as you want me to. I'm in love with you. There's nothing that I wouldn't do. Catch a grenade for you, as long as you want me to. Penzi twali, gonjera, ubakama, segera, kwa viuno vya baikoko, kutoka Mazabe, picha twazi, kisera, posti insta, kwa kera, baada ya chali kimoko. 'Cause I just wanna let them know, let them know. African beauty, you're my African beauty. You're my African beauty. I want to see the beautiful ladies. Woo! Where are the African kings in here? Penzi twali, bangonjera, ubakama, segera, kwa viuno vya baikoko, kutoka Mazabe, picha twali, kisera, posti insta, kwa kera, baada ya chali. Woo! 'Cause I just wanna let them know you're my African beauty. African beauty. You're my African beauty. You're my African beauty. You're my. Woo! I want to see you dance. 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 I want to see you. I can't hear enough shouts. Woo! Penzi twali, gonjera, ubakama, segera, kwa viuno vya baikoko, kutoka Mazabe, picha twazi, kisera, poste insta, kwa kera, baada ya chali kimoko. 'Cause I just wanna let them know you're my African beauty. Woo! Woo! When you see love makes you do crazy things, ask my shoes, uliza kiatu, and what I went through to buy you those wings. Ask my shoes, uliza kiatu. Na kaderi inavyokatafuta, eti ndo ukule baga, Kiatu. Ask my shoes, ask my shoes. Uliza kiatu, uliza kiatu. Ask my shoes, ask my shoes. Uliza kiatu, uliza kiatu. Nimekopa nikupe, kumbe wewe ndo kupe. Nang'ang'ana ndo tule na juhudi zangu bure. I heard that love should always make us strong, but why I feel like things that they were wrong. Ask me why. Nasema tax me nikupe, rent me nikupe, nywele zisongwe Mombasa si twende, mapenzi mi nikupe, mpaka we uridhike. Oh, nasema tax me nikupe, rent me nikupe, nywele zisongwe Mombasa si twende, mapenzi mi nikupe, mpaka we uridhike. Why? Ask my shoes, ask my shoes. Uliza kiatu, uliza kiatu. Ask my shoes, ask my shoes. Uliza kiatu, uliza kiatu. Nasema tax me nikupe, rent me nikupe, nywele zisongwe Mombasa si twende, mapenzi mi nikupe, mpaka we uridhike. Oh, nasema tax me nilipe, rent me nikupe, na nywele zisongwe Mombasa si twende, mapenzi mi nikupe, mpaka we uridhike. Why, ask my shoes, ask my shoes. Uliza kiatu, uliza kiatu. And ask my shoes, ask my shoes. Uliza kiatu, uliza kiatu. Take. Nasema tax me nikupe, rent me nikupe, na nywele zisongwe Mombasa si twende, mapenzi mi nikupe, mpaka we uridhike. Oh, haya, nasema tax me nilipe, rent me nikupe, na nywele zisongwe Mombasa si twende, mapenzi mi nikupe, na mpaka we uridhike. Oh, I ask my shoes, ask my shoes. Uliza kiatu, uliza kiatu. And ask my shoes, ask my shoes. Uliza kiatu, uliza kiatu. Thank you. Thank you, thank you.
Big Sunday Live.
I'm up in all the stores. When it rains, it pours. She like the way I Mike and Mary, Mike and Mary. Billie Jean, Billie Jean. Huh?
We see the audio.
I'm up in all the stores. When it rains, it pours. She like the way I when I walk in the spot, 30 on me. Buy at the club, niggas know that I'm paid. Bitch, I'm a thot. Get me lit, I can't fuck with these niggas cause niggas is gay. All in my page, sucking dick. All in my comments and screaming my name while I'm in the club, throwing them hundreds and fifties and ones and ones. Pop smoke, they know I'm wildin'. If I'm on the island, I'm snatching the cell. Brody got locked, then not his bail. Until he free, I'm raising hell. All my shooters call me FaceTime.
So be one big up.
For all the times we had to FaceTime. Free do nights and doing state time. If you need the glizzy, you can take mine. Please don't come up to mine. You know I'm like that. I make a movie like TNT.
The pull up.
Glock 30 on me as you really want it. I bet I air it like DMB. Now people wildin' in my section, and I keep that 38 for the weapon. Remember when I came home for correction? All the bad bitches in my direction.
Oh, yo, make some noise. Are you guys ready to party tonight?
Yeah.
Yes, it is Big Sunday Live on Wasafi TV kila Jumapili, au sio?
Yeah. Yeah.
You already know. Eh bana, mko poa, mko fresh. Kizazi sana ya? Big show ina happen right now kwenye big stage, Big Sunday Live on Wasafi TV.
Yeah.
Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Niko na yule girl, Morento right here.
Amegala.
Ray Mshana aka the Young King Pa. Siku hizo naniita Delicate mtoto Masaki.
Sema bongo na mambo na mbwembwe.
Wabongo. Asante. Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Jipigieni makofi na kelele kwa sababu mmependeza sana.
Oh yeah.
Yeah.
You guys looking good, dang.
Yeah.
Watu wamepoa, wameminya, wamependeza.
Unyamwezi umezingatiwa.
Ah, 100%.
Wajanja wote wamepoa.
Wameminya. Are you feel
Damn.
Dio,
me?
Kizazi sana.
dio.
Ushindi ni mwingi.
You already know.
Hatimaye staili nyingine imepatikana tena. Oh, oh, oh. Tumeongeza staili baada ya ile nyingine.
Na hii hapa actually hizo business alonifundisha hiyo.
Ala. So I hope mko poa. Lile show la kijanja, show la namba moja la burudani Tanzania na Afrika Mashariki right now iko on kupitia Wasafi TV, lakini pia unatupata kupitia Wasafi Media on YouTube.
Yeah.
So right now unaweza kuendelea kudondosha comment yako kupitia Wasafi TV on Instagram.
Yeah.
So tuambie unatazama show kutoka pande zipi and then comment yako tutaruka nayo, au sio eh?
Yep.
Yeah.
Yeah man.
So kizazi sana guys, kama kawa kwenye Big Sunday Live every weekend, kila Jumapili tunakuja na performance kali, games kwenye big stage right here, without forget, bila kusahau zile unforgettable moment zote zina happen right now, au sio? Hatupigi story sana, hatuongei sana kwenye stage right now ya Big Sunday Live on Wasafi TV.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Pa, pa.
Are you guys ready kwa wanandoa wapya, mzee wa vikao Aristote na mke wake right now?
Yeah. Tote.
Let's go.
Jamani naomba tuimbe.
Hatimaye leo ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi
Whoa, whoa, whoa.
Hey.
ni ndugu, leo na kesho.
Ah, ah.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Aristote, Aristote.
Unajuaga zile zamani zile anamelemeta.
Anameremeta.
Wanamelemeta.
Wanameremeta.
Aristote anawaka waka. Emi anamelemeta.
Wewe.
Piga kelele kwa Aristote yake.
Najua tayari utakuwa umejifunza jinsi gani unatakiwa uingie. Bibi anakaa upande upi, babu anakaa upande upi, si ndio?
Yeah. Nimeshajifunza. Wewe MC.
Umezingatia? Umezingatia?
Nimezingatia eh.
Kwanza ukifika Aristote anamweka kwanza mtoto akae kwanza.
Weka mama kwanza. Tulia.
Mambo mengine yafuate.
Hizo ni techniques hizo, au sio?
Okay. Yeah,
Umegundua nini haraka haraka hapo alivyoingia Mshana?
nimegundua ni kwamba ni couple ambayo wanajuana kiundani zaidi.
Tell me.
That's why nikataka nimweke hapa, Aristote akamwambia hapana.
Ala.
Baby Amy, hebu kaa upande huu kwanza.
Yeah.
Yaani ulinipa mwongozo Aristote. Kwa nimeamini wewe mzee wa vikao. Karibu katika Big Sunday Aristote.
Tumekaribia na mama watoto wangu.
Kweli wanasemaga kulaga mkate mgumu mbele ya chai. Jamani, mnaamini kabisa Aristote anaweza kana anazungumza sauti hii kweli jamani?
Na lazima no.
Eti kweli. Ile kelele anazopigaga kule ndo hizi.
Lazima niwe romantic.
Na kweli nimeamini.
Nisipokuwa romantic mbele ya mama itakuwaje?
Mambo ya romantic tena.
Lazima niwe romantic kidogo.
Unakuwa mdogo kidogo, au sio?
Hapa hatuko Instagram, hapa tuko, si unajua lazima niwe romantic kidogo basi.
Eti Kwanza nataka kujua hii idea ya kuingia hivi leo imekuwaje? Kwa sababu watu wanajua ndoa imeshapita, ndoa imeshaisha toka last weekend. Imekuwaje leo tena kwa Big Sunday bibi kavaa?
Amna, bado tunaendelea kushine. Hii wiki ni ya Aristote. Na nimewataarifu
Wiki nzima.
Aristote.
kabisa.
Oh yeah.
Nimewataarifu wasitoe ngoma, wasitengeneze kiki yoyote. Hii ni wiki ya Aristote.
Wasanii.
Kwa hiyo ukitengeneza kiki, ukitoa ngoma, imekula kwako.
Inafunikwa.
Inabuma.
Kwa muda gani?
Imekula kwako.
Kwa muda gani? Mwezi, wiki?
Nahisi wiki ijayo ndawaachia.
Maka umeanza na part 1. Ukawachamba, ukamwambia part 2 inafuata.
Na siri ipo.
Na 3. Kwa ni mwezi mzima wa Aristote na Emi tu.
Yes.
Okay.
Au mke wangu unasemaje? Tuwape muda gani ili tuwaachie nao wa trend, kwa sababu trending namba moja ni sisi.
Emi ushaingia huku kwa kubali tu.
Wiki moja inatosha.
Wiki.
Mbona mic ya mke wangu haisikiki? Alafu ana sauti fulani hivi lakini sisikii.
Ana sauti.
Hauisikii hapa kwenye show.
Sisikii.
Eh?
Au mmempa mic imeisha labda chaji, sielewi.
Ah, we, this is Big Sunday Live.
Ah, wait, this Big Sunday Live. Oh, ini aje kizazi? Mic hapa iko
Ana kasauti
Emi aongei.
fresh.
kadogo shemeji.
Yeah.
Hamna sauti ya kike.
Ndio. Ehe, unatoa muda gani yani duration ya Aristote kwenye mitandao ya kijamii?
Wape wiki tu inatosha.
Wiki moja.
Wiki tu.
Hadi jana mke wangu kanambia, mbona trending namba 1 hii? Hautoki kwenye namba 1 huko namba 1 tu. Hebu jaribu kuachia wezio nao.
Cheza helicopter wewe.
Ujue toka Tanzania ipate uhuru, hamna mtu aliyewahi kufunga harusi na helikopta eh?
Hatari sana. Kwenye harusi na helicopter.
Hebu mtaje. Helikopta inakuja ni pale kwenye Diamond akishuka kwenye show.
Kwenye show eh.
Lakini chawa wa Diamond Platnumz kashuka nayo wapi?
Ehe.
Kanisani. Watakaa vikao sana.
Watakaa vikao sana.
Okay. Mimi nataka nirudi hapo hapo kwenye uchawa. Emmy, kwa upande wako, hivi huwa unajisikiaje pale ambapo maneno yanakuwa mengi kwenye mitandao, Aristote chawa Diamond, Aristote chawa Irene Uwoya, pale ambapo pia inaonekana mumeo muda mwingi anakuwa anakula bata na kina Irene na matajiri wakubwa kama hivyo. Kwa kwako unaichukuliaje?
Hainiathiri chochote kwa sababu mara nyingi huwa ananiambia twende. Sema mimi na vitu vingi vya kufanya, kama unavyojua mimi ni mpishi wa keki, sometimes nakuwa nimebana sana. Kwa hiyo yani namwamini mume wangu kusema kweli, najua anachokifanya.
Mume wako kuwa chawa, kwako wewe unajisikiaje? Kwa sababu inajulikana au inaonekana kwamba chawa ni yule mtu ambaye anakuwa kila kitu ambacho bosi anakifanya basi yeye yuko nyuma yake. Unaweza kusema kama mkia anaweza kusema. Wewe kwa upande wako unaichukuliaje?
Mimi kwangu mimi naona kwamba ina mafanikio kwa sababu anapokuja nyumbani na maisha mazuri, tuna majumba, kila kitu kinaenda sawa. Labda kama ingekuwa sioni kitu ndani, lazima ningelalamika.
Oh yeah.
Ya,
Unaona sasa?
On top of that pia, on top of that pia
kwa hiyo Emi shemeji, kwa ukiona kwamba mumeo akifanya uchawa na unaona matokeo yani matunda kama hivyo nyumba kwako, unaona kwako ni barida.
Pia umemsikia
Anapokuja nyumbani anakuja na pesa of course. Lazima nifurahi.
Okay.
Hajai kwenda mahali akarudi mnyonge.
Okay. Okay.
Uchawa smart.
wanasema ukirudi nyumbani rudi na pesa. Ulitaka kuongeza kitu?
hivi naomba kuuliza swali. Kwenye harusi yangu nahisi wengi wameshuhudia. Hamna mtu asiye, wote nikizani mmeshuhudia kwenye harusi yangu. Jamani, mmeona uchao unavyolipa? Na unavyoitwa chawa, wewe ni chawa wa nani? Ukiwa chawa wa Diamond jamani, si unatakiwa ushangilie. Mumeona yale mabunda au mmejifanya muoni? Yaani Diamond Aristote.
Watu wanasema zile pesa huwa zinarudishwa baada ya pale.
Pesa.
Zinarudishwa baada ya pale.
Alafu ungenitaarifu mapema, kwenye gari yangu nina risiti zote. Nina ile check kwenye gari ipo, yani nilishachukua milioni 15,
Ya shilingi ngapi?
Ndio.
zile dola nimechange, risiti ninayo, natunza kumbukumbu.
Yeah.
Alafu zile hela za Saudi zinaitwaje tena?
Rand.
Lande.
Risiti ninayo.
Du.
Na alafu Jumatatu nakabidhiwa kiwanja square mita 2000.
Ala.
Jumatatu nimepigiwa
Kigamboni huko.
Yeah.
simu na dalali nani yule? Dalali mwanamke.
Mwanamke.
Kaniambia nimepewa maagizo yako na Diamond. Jumatatu kama utakuwa free twende nikukabidhi full document Aristote.
Oh yeah.
Bwana, watu wanajiuliza zile hela ambazo Diamond Platnumz amezitoa kuanzia cash and then akaja akatoa cheki ya milioni 15, tukaona na watu wengine pia wakaanza kutoa mkwanja. Hivi zile zawadi zote za pesa mpaka harusi imeisha ni kama shilingi ngapi hivi?
Usinitafutie ugomvi. Lakini kwa kifupi natamani nifunge tena harusi ya pili.
Kwa ajili ya yale mapesa.
Na huyu huyu Emi
Kwa ajili ya yale mapesa.
Bro, uchao unalipa.
Okay.
ni kama shilingi ngapi hujaniambia?
Ni hela nyingi, yani nimepata hela nyingi kwa sababu hela yenyewe Diamond aliyonitunza mimi, ninaweza kununua Discovery 4 mpya, nina uwezo nikiamua kujenga nyumba naweza kujenga nyumba yani ya kisasa. Kwa hiyo ni hela nyingi, akaunti yangu inapumua.
Mambo mazuri.
Akaunti yangu inafanya nini?
Tuko vizuri.
Inapumua.
Vikao
Oh yeah.
Yes.
vitaendelea.
Na imenisababishia ugomvi sana ile hela.
Nataka nirudi.
Naona
Ugomvi ulikuwa kwenye nini hasa? Kwa sababu hata hiyo siku ya harusi pale ma MC walikuwa kama zaidi ya wanne hivi. Kila mtu anashika mic anaongea.
Wanasema MC hakupewa nafasi kabisa. Babu bwana harusi mmoja alikuwa MC.
Bwana. Uchao unalipa jamani.
ina ugomvi?
Ugomvi ulikuwa kwenye nini? Ulikuwa kwenye nini?
Kuna baadhi ya watu labda walikuwa wananidai, walikuwa wamestari, wamesamee. Walivyoona Diamond anatoa mabunda, nikaona DM nakuja, jamani, sasa ninakukumbushie inakuwaje?
Yeah.
Wewe ulikuwa umesamee. Kwa hiyo ni ugomvi hata kwenye familia. Vipi, unajua tena nyumba ile haijaisha, nenda imerudi. Yaani mambo mengi kweli, lakini lazima nipambane nayo.
Oh yeah.
Nyinyi mnanishauri nini kwenye zile hela Diamond amenipa?
Kabla ya mimi nadhani wewe kwa sababu ndo muhusika,
Ni wewe tu.
Niweke ndinga barabarani ni
ushauri mzuri unaweza ukatoka kwa your wife. Emmy, ushauri wako ni nini?
Kwa kweli jinsi tulivyopewa siku ile hela mwenyewe sikuamini kwanza. Nilijua labda zitakuja kuchukuliwa tena. Umeona? Yaani nilikuwa siamini. Lakini nilikuja kuamini pale tulipoweka kwenye account na kweli tunakuta usiku naamka, hamna mtu anayedai hela yake. Kwa kweli nilishangaa. Kwa kweli Diamond ameonyesha upendo wa ajabu. Kuna Diamond na pamoja na yule Fred Vunjabei.
Yeah.
Ni watu ambao kwa kweli nimewaheshimu na wameweka alama kwenye maisha yangu, siwezi kuwasahau.
Oye, alikuwa anauliza swali, azifanyie nini?
Okay.
Mimi naona pesa afanyie kitu ambacho kitakuwa kumbukumbu kwenye maisha yake, kwa sababu unaweza kutumia zikaisha ile kumbukumbu isiwepo. Mimi nahisi tu ajenge hata nyumba, aseme hii nilipewa na
Kwa
Sasa mke wangu,
watu.
nini ya kwake wakati ni pamoja?
nyumba sizipo, nyumba sizipo.
Aristote, subiri kwanza. Kwa nini anasema ajenge asizitumie? Nyinyi sasa hivi ni mwili mmoja. Kwa nini tusizitumie au tusijenge?
Tujenge, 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 tujenge pamoja.
Una nyumba ngapi?
Aristote, unasikia?
Lakini nyumba sizipo jamani, mke wangu, nyumba sizipo.
Umesema nyumba zipo. Una nyumba ngapi?
Au kila mtoto awe na nyumba yake.
Hapana, nyumba hapana.
Una nyumba ngapi mkoani mpaka sasa hivi?
Tufanyeje?
Umesema nyumba zipo.
Nitawapanikisha watu.
Una nyumba ngapi ambazo umesema zipo?
Nitawapanikisha watu.
Ngapi zipo?
Nikwambie kwa nini?
Tuachane nayo Kigamboni kwanza.
Ngoja nikwambie leo. Ujue mi Aristote nikisema nijiweke open, hata wewe siku moja nikikuomba shilingi 100 utanipa.
Yeah.
Na ukifuata kauli ya Boss Diamond, ukiangalia ile clip, kasema Aristote, najua uko vizuri. Najua uko
Vizuri.
Vizuri.
fuatilia clip vizuri alivyotoa. Aristote, najua wewe sio mnyonge, lakini naamua kukuzawadia kama shabiki yangu, mtu wangu wa
Yeah.
Oh yeah.
karibu Aristote.
Oh yeah.
Kwa hiyo hivyo. Na ukijaribu kuangalia kwa undani, wote wanaoshabikia WCB, wafanyakazi wa WCB, hamna mnyonge, wote wako vizuri.
Okay. Yeah. Yeah. Oh yeah. Umesema nyumba zipo. Watu wanakuona wewe ni kama chawa na ndio wanavyokuita hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia wewe unajihusisha sana na masuala ya kuwasuka warembo mjini, mabinti kwenye upande wa nywele and stuff like that. Kipi kimekupa mafanikio sana? Kusuka au uchawa?
Kusuka. Mi nadili na kuuza nywele. Kwa hiyo ninaposema nadili na kuuza nywele, bro, mi nasafiri hadi China kufuata mzigo. Na sijaanza jana ujuzi.
Oh yeah.
Wanaonijua wanajua. Yaani kwenye kusafiri nimesafiri sana. Yaani mzigo hivyo.
Yeah.
Mi ni mfanyabiashara mkubwa lakini low key, yani low profile, yeah.
Low key. Nywele kiasi gani?
Bro, nywele zangu zinategemea. Yaani hata 50,000 unapata nywele kwa Aristote.
Okay. Nywele za juu kabisa ni shilingi ngapi?
Irene Uwoya anazonunuaga.
Utanigombanisha na TRA.
Bwana, watu wanajiuliza Aristote and then best man wa harusi Prof Jize Professor Aristote na Professor J walikutana vipi mpaka imetokea amekuwa ni best man wake katika harusi yake?
Labda nikwambie kitu. Msimamizi wa harusi ilikuwa ni Fred Vunjabei. Kwa hiyo Fred anaga dogo. Yaani alivyokuwa msimamizi wa harusi kanambia Aristote, mimi ndo mkuu wa kamati. Nataka harusi yako msimamizi wako awe Professor J.
Oh yeah.
Kwa sababu alijaribu kuangalia mastaa wengine waliooa, aliyetulia kwenye ndoa, akagundua Professor J katulia sana na ana skendo.
Oh yeah.
Kwa hiyo sifa zote zimwendee Fred Vunjabei, ndo amesababisha mpaka kuona yani Professor J kanisimamia kwenye harusi yangu.
Yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Haikuwa rahisi, mimi mwenyewe nisingetoboa.
Okay, baada ya Fred Vunjabei kumwambia kwamba Professor J nataka umsimamie Aristote kama best man, alitoa reaction gani and then alipokuambia kwamba yuko tayari ilikuwaje? Moment
Yaani alivyomwambia akasema verified. Yaani hajakataa kabisa.
bila kipingamizi.
Bro, mimi na mwenendo mzuri. Aristote wa Instagram na Aristote wa nyumbani ni vitu viwili tofauti kabisa. Mimi ni baba bora. Watu wako karibu na mimi wanajua kabisa mimi ni baba bora.
Okay.
Yes. Kwa hiyo Instagram na kelele nyingi. Lakini nikiwasha ndinga nikifika tu getini, mlinzi akislide gate Aristote na kanyaga paving, baba bora tayari.
Mpaka aseme slide gate.
Aristote, watu wanajiuliza
Elewa.
Hatari.
ni muda gani ambao unatumia kuwepo pale saluni kwako, kwa sababu muda mwingi wanakuona huko kula bata na Irene Uwoya. Muda mwingi wanakuona unasafiri sana na Irene Uwoya. Ni muda gani ambao unatumia kwenye biashara yako? Kwa sababu sasa hivi hata promotion ya biashara imekuwa ndogo kuliko promotion ya kupromote Irene.
Nina biashara zangu kama vile unavyojua, alafu nina wafanyakazi. Kwa hiyo 90% kazi zote zinazofanyika ofisini kwangu zinafanywa na wafanyakazi. Kuna watu nimewapa ajira, wanapata mshahara mzuri tu hivyo.
Napokuwa sipo kazi zinaendelea. Sio lazima mimi niwepo. Na nikiwepo mimi nakuwa kama vile direct, fanya hivi fanya hivi, sio lazima nishike.
CEO tena.
Yes.
Watu wengi wanajiuliza, kuna kipindi mwanzoni kabisa Irene Uwoya alikuwa anatengeneza nywele kwako. And then baadaye sijui kuna kitu gani ambacho kilitokea kati yenu akakuhama akaenda kwa Jonijo. Na baadaye tena sijui kitu gani katokea kule tena akarudi kwako. Nataka kujua ni kitu gani ambacho kilitokea pale katikati mpaka akaamua kukuhama na kwenda kufanya na mtu mwingine, and then baadaye akarudi sasa kuendelea kufanya kazi na wewe, na ndio hapo ikaanza kuonekana pia Aristote ni chawa wa Irene Uwoya, kwa sababu kila sehemu ambapo anakwenda Aristote yuko nyuma.
Labda nikujibu kitu kibongo bongo kwa hapa mjini. Mastaa wa kike anayetumia gharama nyingi kwenye nguo, kuspendi kulala kwenye hoteli za kifahari, kuspendi nywele ya gharama ni ya Irene. Hiyo haikwepeki, kila mtu anajua.
Kwa masta wote.
Na mastaa mjini hapa namba moja ni Irene Uwoya. Hakuna asiyejua kwa matumizi ya pesa.
Okay.
Pesa zipo. Kiasi kwamba huwa anadili na vitu vipya. Siwezi kuwa na vitu vipya kila siku. Kuna baadhi ya nywele huwa anaishiwa nazo na alafu anataka atoke tofauti. Kwa hiyo lazima anafanya research, nani ana mzigo hivyo. Na sio mchoyo. Sio kwa sababu ananunua kwangu, akiona sehemu nyingine kuna kitu kizuri ananunua, ndio alivyo Irene. Yes.
Irene huwa anakulipa kila ambapo unakuwa unaenda naye sehemu, na ile kazi ya kuwa unamrekodi video unaongea ni kitu ambacho unatakiwa kulipa ili ufanye.
Hanilipi kwa sababu nafanya kwa mapenzi yangu. Nafanya kwa mapenzi yangu.
Kwa mapenzi yako.
Mimi napenda na yani najisikiaga raha sana. Ni kama vile nikiwa na Diamond na mrekodi ya Simba, Komesha, nasikia raha sana. Kwa sababu nikwambie kwa nini nasikia raha? Si rahisi sana au si jambo rahisi kuwa karibu na Diamond. Huwezi kumsogelea karibu, lazima utatolewa. Lakini mimi nimepewa ile go ahead, Diamond yule pale namsogelea. Kwa hiyo najisikia raha. Kuwa karibu naye tu najisikia raha.
Oh yeah.
Kwa hiyo nafanya kile kitu kwa mapenzi kabisa, najisikia. Yaani sijui ni kwa, yaani huwezi jua nafurahi kiasi gani.
Emmy amesema kwamba ukisafiri ukirudi unarudi na pesa kwenye zile safari ambazo huwa unakuwa na Irene. That means kuna pesa huwa anakulipa kila unapokuwa unarudi, si ndio?
Huwezi kusafiri na Irene Uwoya afu ukarudi mikono mitupu.
Ala. Kwa hiyo inakuwa ni umeenda kazini na unarudi na pesa.
Si kweli. Si kweli. Yaani ukisafiri na Irene anajua kabisa huyu mtu nimesafiri naye, kuna kula, kuna kulala, nini. Aristote, hela mafuta hii.
Ya mafuta.
Hela mafuta ukapewa dola 2000.
Du.
Si una enjoy.
Au kifuta jasho inakuwa. Au inakuwa kifuta jasho.
Sio kivuta jasho, yani anajua kabisa yani huyu ana familia, tumetoka siku mbili tatu hayupo. Akinipa dola 2000 jamani weka mafuta kuna tatizo. Dola 2000 ni shilingi ngapi hiyo? Kwa T shillings.
Milioni 4 na kitu, milioni 5.
Milioni kadhaa.
Na enjoy wiki nzima niweka mikono juu na enjoy.
Alright guys, tuko na Aristote right here pamoja na mke wake Emmy kwenye Big Sunday Live Wasafi TV. Tafadhali makofi mengi sana kwao. Leo ametujoin right here and now tunaenda kwenye picture challenge.
Hebu mke wangu, hebu waangalie basi watu jamani. Ujue wanaangalia shape tu.
So now tunakuja na unataka kusema kitu?
Ujue walio wengi wakivaa gauni kama hili hawatoboi bila kigodoro.
Lakini wengi wanasema amevaa kigodoro.
Unasemaje?
Wengi wana comment kwamba amevaa kigodoro.
Mke wangu simama. Simama kwa niaba yangu mimi. Jaribu kusimama tu ili wajue kutofautisha. Aristote.
Sote cha kupiga.
Mumeona mashine? Mumeona mashine hiyo? Mumeona mashine hiyo?
Hamna kigodoro.
Eh?
Wanasema kigodoro. Wanasema kigodoro.
Mnasemaje? Hebu mke wangu wakomeshe.
Atembee.
Simama, simama mke wangu. Mmeona hiyo? Eh? Hatari.
Bwana, hapa nimeamini kwa nini Aristote lazima aende kanisani na helicopter.
Yeah.
Hapa nimeamini.
So guys, tunakuja na picture challenge right now kwenye Big Sunday Live Wasafi TV na Aristote pamoja na mke wake Emmy. So you already know.
Big Sunday Live.
Alright. So nitakuomba Aristote utazame kwenye big screen right now pamoja na Emmy. Picture challenge right now kwenye big screen. Pale kuna picha ya Irene Uwoya yuko na Dogo Janja. Na kule kuna picha ya Irene Uwoya yuko na Young Lunya. Unahisi ni kapo ipi hapa kwa Irene alikuwa na furaha sana? Mshikaji wako wa karibu huyo.
Haki ya Mungu. Kwani Aristote. Kwani
Jibu ni A au B?
kwa sababu kuna nahisi kwani hapa kuna kapu.
Haina maelezo.
Jibu ni A au B?
Ipi alikuwa na furaha sana? Alikuwa.
Jibu swali Aristote, usilete janja janja.
Yaani mnaponichanganya hapa kuna kapo kwa sababu unaona kama huyu hamna kapo hapa bana. Hebu ongea, hapa kuna kapo.
Ipo kapo hapo.
Ipi?
Ipo.
Iangalie ya Irene Uwoya na Dogo
Picha msijieleze.
Iliyokuwa
Janja.
Yaani mi kapo nayoona hapa ni hizi zilipendwa huku.
Na hizi pia zilipendwa.
Hii sijawahi kuisikia.
Zote zilipendwa.
Huyu ni attention tu. No, sio level yake.
attention to.
Ni
Okay.
Walikuwa wanafanya attention.
attention tu. Aliyefanya ni huyu. Si unajua muziki una mambo mengi, ni attention tu.
Nani alifanya attention?
Wewe unaona nani anatakiwa kufanya attention pale mwenye jina kubwa?
Anaweza akafanya kwa ajili ya kumbeba. Ndio maana nataka jue nani alifanya attention.
Si kweli. Dogo kaamua kujiongeza tu.
Jibu ni A au B, Aristote?
Kwa hiyo A ndio huku, B ni huku. Lazima tuseme A kwa sababu walikuwepo kipindi.
Yes. Kwa unasema A au sio?
Yeah.
Lazima tuseme A. Au mnasemaje ndugu zangu?
Alright. On to the next one. Tunaenda kwenye nyingine. Pale kuna Mwijaku na kule kuna Fred Vunjabei. Kwenye harusi yako ametokea mambo mengi sana. Yupi kati hao unaweza kumuomba msamaha?
Fred Vunjabei.
Alright, on to the next one, let's go. Pale kuna Paris na kule kuna Dubai. Kwenye harusi yako, honeymoon mnaenda wapi?
Niseme Dubai kwa sababu ndo nina uzoefu nao, nishaenda mara kwa mara. Nikisema Paris sijawahi kwenda.
Oh yeah?
Yes.
So honeymoon Dubai. Alright, on to the next one, let's go.
Yes.
Huku kuna watoto watatu na kule kuna watoto watatu plus. Mnategemea kuwa na watoto watatu zaidi ya watoto watatu?
Zaidi.
Anajibu Emmy au wewe sasa? Maana naona kama umemgeukia.
Mimi nadhani ajibu Emi.
Anajua majibu anayo. Hebu mke wangu mwambie, hebu mke wangu ongea kidogo basi.
Zaidi.
Watatu na zaidi.
Nilijua tu.
Aristote.
Nilijua tu.
Risasi.
On to the next one, let's go. Eh bana, huku kuna issue ya kusuka nywele na kule kuna issue ya kuwa chawa. Ipi ambayo imekulipa sana? Kuwa mkweli.
Mmenichosha. Mmenichosha. Aliyeandaa hii kitu ana akili sana. Natakiwa Wasafi wamchukulie serious. Kwa sababu mpaka uumize akili hivi, huyu ana akili sana. Hamna jibu la no.
No, no, no. Chagua moja kati hapo.
Au ukiambiwa sasa hivi chagua kazi
Aristote.
Labda mimi niseme kusuka nywele.
moja hapo.
Oh yeah? For real, for real.
Kusuka nywele kwa sababu bila kusuka nywele huyu ananifanya mimi kuwa chawa asingenijua. Kwa hiyo kusuka nywele ni namba moja.
Basi ukiambiwa sasa hivi kati ya hizo kazi mbili, ni kazi ipi ambayo ungeichagua kuifanya kwa sasa hivi?
Kusuka nywele, kusuka nywele.
Uchao ungeachana nao.
Hamna, kama utakuwepo utakuwepo, lakini kusuka nywele, nywele ndio inamwakilisha Aristote.
Chagua kazi moja. Ukiambiwa sasa hivi
Kusuka nywele.
Inakulipa zaidi
All right. Kusuka nywele, right? On to the next one, let's go. Let's go. Hawa ni moja kati ya watu ambao uliwapost kwenye Instagram kuwashukuru michango yao ya harusi na wote ukawaposti. Nani amekuchangia zaidi?
Yaani nyie ya Wasafi. Nani?
Amekuchangia zaidi?
Kwa mtazamo wako unaona nani mwenye hela hapo?
Ndio wewe tuambie sasa. Account ilisoma vipi?
Kwa hiyo aliyetoa hela nyingi.
kuna chawa mwenzio hapo.
Ulikuwa unawaposti hadi michango, mimi naijua yote.
Yeah, kwenye michango sitaki kwa, unajua Aristote sio mnafiki. Mimi sio mnafiki nikiongea mimi nimenyoosha.
Unanyoosha.
Wote wamechangia lakini
Ila alichangia zaidi.
Steve Nyerere katoa hela nyingi. Tena kanambia nisipost.
Mbele katoa shilingi ngapi?
200,000.
On to the next one, let's go. Pale kuna Hamisa Mobetto na kule kuna Wema Sepetu. Nani jina la Tanzanian sweetheart linamfaa sana?
Ujue nikwambie nini bro?
Niambie nini?
Nikwambie kitu. Ujue kuna nyota na kupush nyota. Kuna nyota na kupush
Tusikie vizuri hapo.
Nyota.
na kupush nyota. Tukizungumzia nyota sasa hivi Wema akitokea hapa watu wote attention, lazima mji lazima uzime.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ni Wema Sepetu.
So you go for Wema Sepetu. Aye. On to the next one, let's go.
Huku kuna gari ya juu na kule kuna gari ya chini. Gari ipi unaipendelea sana? Dream car yako
Sijawahi kutumia gari ya chini mimi. Sijawahi kutumia.
Aristote.
Mke wangu, nishawahi kutumia gari ya chini?
Aristote.
Mimi natumiaga magari ya juu.
juu tu.
Ya juu.
Angani, au sio?
Ya juu.
Alright, on to the next one, let's go. Huku kuna Kim Kardashian, kule kuna Rihanna. Ikitokea moja kati ya hawa kuwasuka, ni nani?
Rihanna. Kwa sababu kipindi cha nyuma kabla sijawa maarufu, sijafahamika sehemu yoyote.
Yeah.
Yaani picha zake nilikuwa naziweka sana. Yaani hivyo Rihanna.
Na Emmy alikuwa anaziona hizo.
Kipindi hicho nilikuwa bado sijawa na Emmy.
Oh yeah.
Miaka 10 na ngapi?
Nilikuwa kigeto geto.
13.
Lakini mi na Emmy ujue tumekaa kama miaka 13 hivi.
Alright. Alright.
Yes, tumekaa sana ujue.
Okay.
Alright,
Juzi juzi ndio tumebariki ndoa.
okay, on to the next one, let's go. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Ni mchezaji gani unampenda sana?
Ronaldo, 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 Ronaldo.
Ronaldo, eh? Alright. On to the next one, let's go. Huko kuna mihogo na kule kuna makande. Chakula kipi unapendelea sana? Unatamani hata Emmy akupikie?
Anajibu mama sasa hapo.
Mihogo, makande.
Mimi napenda makande jamani.
Yeye anapendelea nini?
Makande, eh?
Aristote anapendelea nini?
Yaani
Miogo.
Kwenye mic Aristote.
Eh?
Kwenye mic unasema?
Aristote anasema makande, Emmy anasema miogo.
Amna, amna, amna. Emmy anapenda makande, lakini mimi ni mpenzi wa miogo. Mimi nafuataga hadi Coco Beach.
Okay.
Unajua wakati hiyo picture challenge imetokea, kuna jicho fulani Aristote kamcheki hivi kwamba uwanja wako pambana nao. Mama akachukua mic faster.
Oh yeah.
Nimeelewa hapo Aristote.
Alright, on to the next one, let's go. Huku kuna kanga na kule kuna night dress. Utatamani Emmy usiku mkiwa mnalala, avae kanga, avae night dress.
Aristote.
Yaani Wasafi. Wasafi mtakuja kutuua. Kanga.
Kanga moja tepe
Kanga.
Tena kanga laini fulani hivi Aristote,
tepe.
Oh yeah.
kanga.
Aristote.
Haya mambo waachie watu wa mjini.
Aristote.
Mke wangu noti wa mjini, kwa hiyo kanga.
Sasa umeelewa kwa nini umesema unataka watoto watatu na zaidi eh?
Ewa.
Umeelewa eh?
Alright. So that's it kwenye picture challenge, au sio? On Big Sunday Live Wasafi TV, you already know.
Yeah.
Ebane, Aristote pamoja na Emmy, hongereni sana. Na bila shaka nadhani ndoa yenu inaweza ikawa ni moja kati ya ndoa ambayo itaishi kwa muda mrefu sana, itadumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiiponda ile siku tu mlivyotangaza mnafunga ndoa.
Inshallah.
Hawajaamini kilichotokea.
Hawajaamini kilichotokea. So boys and girls, ladies and gentlemen, once again, give it up kwa Aristote pamoja na Emmy kwenye Big Sunday Live on Wasafi TV.
Yeah. Yeah.
Au sio? But tukirudi tutakuja na game moja kali sana.
Yeah.
Na game ya leo Aristote na Emmy wanahusika, so do not go anywhere.
Wewe Aristote.
Surprise.
Big Sunday Live.
Big Sunday, are you ready to party tonight?
Aristote.
Aristote, Aristote.
Time your game right now.
Yeah.
Oh yes, so right now tumerudi kwa ajili ya game time, au sio?
Yes. Yep.
Ndani ya Big Sunday Live and we got Aristote pamoja na Emmy. Niwaombe msogee hapa mbele tafadhali. Maharusi wetu, karibuni katika meza ya keki.
Waheshimiwa wetu. Meza nzuri nam.
Yes, so Aristote utasimama pale, Emmy atasimama hapa. Aristote utasimama kwenye meza yako pale. Pale kwenye blue.
Aristote njoo hapa. Wewe ni team blue and then mke wako ni team ready.
Na Emmy ni team ready.
Though umevaa tai ya ready, lakini kwa leo tuna switch kidogo.
Sema Aristote amevaa tai ya red. Anakuwa anamwakilisha wife. Okay.
Are you ready for this, right?
Niko okay.
Hebu shusha pumzi mama kama wana.
Aristote kama mdogo.
Na niko okay.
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 So yes, tuko na Aristote pamoja na Emmy, Mr. and Mrs. Aristote.
Yeah.
So ndo hapo maelekezo mafupi kuhusiana na game ambayo mnaenda kuicheza right now. Hii game bwana, unachotakiwa kukifanya ni hivi. Utachukua puto and then utaipuliza hii puto kadri ambavyo utakavyoweza, and then utakuwa unatumia huu upepo wa hii puto kupuliza hiki kikombe mpaka kije kiangukie huku, kisidondokee pembeni, kiende kikaanguke straight kule mbele. Atakaye kuwa wa kwanza Kuvisogeza hivi vyote kwa pamoja na vikafika kule chini, akawa kwanza ndo atakuwa mshindi. Au atakaye vipuliza vingi zaidi ya mwenzie ndo atakaye kuwa mshindi. Sijui tumeelewana? Nitoe mfano. Haya yalikuwa ni maelezo kwa njia ya mdomo, sio kwa njia ya vitendo.
Mimi naomba Ami ufanye mfano. Toa mfano.
Aristote asije akapasua tu puto hapa. Puliza na sikali inafanya puvu.
So unatumia huu upepo kupitia hii puto kusukuma hichi kikopo mpaka kitakapokuja kudondoka. Utakapokuwa unaweza. Sijui umenielewa? Kwa kasi yako na spidi yako ndo ambayo itakufanya uwe mshindi na uweze kusukuma vikopo vingi zaidi.
Ila once, si ndio?
Kama pumzi yako nyingi unaweza ukapuliza lote likapuliza zote kwa pamoja.
Aristote.
Kama una pumzi. So sita count. Bora sogeza, rudisha. Nikipuliza firimbi pip, ndo mtaanza.
Ni kipilimbi.
Aristote.
Nikipiliza kali.
Piliza. Na utapiliza filimbi tu. Na tutaendelea kupiliza filimbi.
Pilimbi.
Filimbi, piliza filimbi. Kwani Ami wewe mtu wa wapi?
Basi kaona kanipata.
Easy, easy.
Hey.
Au turudi kwako.
Imepita, imepita hiyo.
Tarudi kwako.
Tumeifedi hiyo. Television.
Kachata. Nani kwambia kuna kitu kachata. So tunaanza.
Wewe iba, piga drum, piga drum, piga drum, piga wewe, wewe, wewe. Inatosha, inatosha.
Aya, piliza.
Tuendelee kupiliza.
Sasa kuna mmoja kama kanishikilia hivi, sio kesi. So naenda
Robo, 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 robo. Tuendelee.
Aristote, kama umekuja na dawa yako hapa umeisha.
Hiyo, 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 hiyo.
Yaani kama umekuja na dawa yako umeisha.
Hiyo, hiyo tuende nayo imepita.
So tunaenda
Tunaenda kufanya nini?
Kupiliza.
Hiyo, hiyo twende nayo tu. Twende nayo.
kufuliza
Pilimbi. Wale twaruka.
filimbi hiyo. So naenda kupuliza filimbi.
Haya twende.
Game inaanza. Jamani, haiwezi kadumu muda wote. 1, 2, 3. Aristote kimoja kimoja. Aristote kimoja baada ya kingine. Kimoja baada ya kingine. Kimoja baada ya kingine. Kimoja baada. Emi, fanya kazi yako. Emi, fanya kazi yako. Emi, fanya kazi yako. Emi, fanya.
Hey, hey. Woyo, woyo, woyo.
Woyo, woyo, woyo. Yote, yote.
Woyo, woyo, woyo.
Oyo, oyo, oyo.
Chukua kabisa yote, chukua yote kabisa. Chukua yote kabisa.
Hey, makofi kwa
Tosha.
Yote kabisa, yote, yote.
Emi.
Ewa.
Hey.
Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Hey.
Yeah.
Huwezi kumfanya kitu.
Yeah!
Yes.
Unajua?
Thank you for having you guys.
Yeah, unajua
Until next time.
Huwezi kumfanya kitu, ndo mama sasa.
ndo mama sasa.
Huwezi kumnunia, ndo mama sasa.
Alafu mikwara Aristote mara kalegeza tai kasema mama leo anachinja.
Easy.
Madam alikuwa anamwangalia tu na mdere kwamba okay, endelea.
Oh yeah.
Kifuatacho amekutana nacho ndo hichi.
Yeah. Ndo hichi hapa, au sio?
Ndo hichi.
Na hii ndio ilikuwa game yetu leo kwenye Big Sunday Live on Wasafi TV, au sio?
Yeah.
You already know.
Aristote.
Aristote, Emi, asanteni sana kwa time yenu.
Big Sunday Live.
Come on Infinix yako, washa torch, let's go. Let's do this like this.
Let's do this here.
Let's go.
Washa tochi.
Hey, hey.
Washa tochi. Na washa tochi. Na washa tochi. Yeah.
Hey, let's go.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Hey, let's go.
Yeah. All of the time.
Hey, let's go.
Baby.
Yeah.
Your boys and girls, ladies and gentlemen, this is Big Sunday Live on Wasafi TV kila Jumapili na tuko powered na Infinix wamekuletea simu kali ya kijanja. Hii ni Infinix Note 11 Pro, simu ambayo ina features kali sana humu ndani. Leo mnataka kutoa zawadi kibao kwenye crowd, au sio? Nahitaji washikaji watatu hivi waje kwenye stage right now niweze kuuliza maswali real quick. Yule atakayepatia anaondoka na simu kali ya kijanja kutoka Infinix. Washikaji watatu right now, real quick, let's go.
Oh yeah. Jamani, zali ili hapa lakini sio zali la South Africa.
Yeah. Ai.
Ah, lakini sio la mentali pia vile vile.
Zali, zali, yeah.
Au sio? Unaitwa nani?
Naitwa Doreen, natokea Mbezi.
Unatokea wapi? Nataka uniambie simu mpya ya Infinix Note 11 Pro, processor yake ni aina gani na ni ngapi? Charlie, okay.
Ding ding ding.
Ina miliampere ngapi ya betri?
Ding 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 ding.
Unaitwa nani mwanangu?
Ivan.
Ivan kutoka pande zipi?
Dada ukapumzike tu.
Mikocheni.
Unajiamini sana.
Vizuri sana.
Ivan hilo vibe lazima aondoke na simu.
Simu mpya ya Infinix Note 11 Pro ina GB ngapi?
130.
Asante sana mwanangu.
Kaona isiwe kesi.
Unaitwa nani mwanangu?
Eh, bwana naenda Omi Msomi.
Omi Msomi. Jamaa anajiita Omi Msomi, au sio? Nataka uniambie display ya simu mpya ya Infinix Note 11 Pro ina ukubwa gani?
Wajina huyo.
Display kwenye kamera.
Ya display kioo chake.
Kwani kuna display ipi?
Omi Msomi.
Yep.
Display. Okay, kamera yake ina megapixels ngapi?
48.
48.
Yep.
Hiyo ni simu mpya ya Infinix Note 11 Pro.
Yeah.
Eh bana, hawa washikaji wote sio Infinix, au sio?
Inabidi wapige simu.
Kuna mtu ambaye anajua hapo? Faster. Kuna mtu ambaye anajua? Nani anajua hapa? Unaitwa nani?
Fausta.
Fausta. Simu mpya ya Infinix Note 11 Pro. Nataka uniambie inakuja na GB ngapi?
128.
Wow, huyu hapa inabidi apate zawadi. Au sio? Mshana, naomba huo mfuko hapo. Au sio bana, hapo kuna zawadi kibao kwenda kwa Fausta.
Fukere.
Kishajipatia zawadi hapa kali.
Anaitwa Fausta, right?
Yes.
Kutoka Infinix. Bwana, hii ndo zawadi yake.
Yes. So hapa ndani kuna zawadi kibao humu ndani. Naomba, nadhani tumpatie power bank or something like that.
Sisi, yeah, nadhani aje kwenye stage, right?
No, hapa ndani naomba zawadi hizi hapa. Oh yeah. So hii hapa ni I mean, ni Bluetooth speaker kali sana, inakuja na mziki, so unaweza uka-connect hiyo, au sio, ukawa una enjoy. Eh bana, nimepata mshindi mmoja, au sio? Humu ndani kulikuwa kuna power bank, pia kulikuwa kuna Bluetooth speaker nyingine kali ya kizazi na zawadi zingine kibao.
Yani kapasel kamekamilika.
So wote mmeshindwa. Swali nilikuwa nimekuuliza ilikuwa ni kuhusiana na nini vile? GB, si ndio? Umeshaambiwa inakuja na GB 128. Nadhani nilikuuliza kuhusiana na swali gani vile?
Kuhusu ina GB ngapi?
GB umeshajibiwa kule ni 128. Nilikuuliza kuhusiana na kamera yake ya nyuma. Kamera yake inakuja na 64 megapixels, yani 64. Wewe umeniambia 58, au sio? Asanteni kwa kushiriki. Sikilizeni hapo chini wanangu. So, lazima uipate simu kali ya kijanja Infinix Note 11 Pro, inakuja na 64 megapixels kamera ya nyuma, lakini pia betri yake ni miliampere 5000, so inakaa na charge kwa muda mrefu sana. Pita maduka yote ya Infinix kuipata hapa simu kali ya kijanja ambayo inakaa na charge muda mrefu. Processor yake ni G96 ambayo ina uwezo wa kufungua applications kibao, ukacheza game and stuff like that, au sio?
Oh yes.
Play big, cheza kikubwa na Infinix Note 11 Pro.
Yeah man, kupitia simu yangu bwana ya Infinix Note 11 Pro nimepiga pictures ambazo unaziona hapa, pamba za fulani kali hivi kutoka pande za Vunja Bei Store. Kama unavyoona hood fulani kali au vipi bwana?
Hizo pamba zao hizo.
T-shirts kali, Timberland team kali, unaona hapa raba kali, yote kwa sababu nimetumia simu yangu ya Infinix Note 11 Pro. Lakini pia nakukumbusha wewe ambayo ni kijana unatazama right now kupitia Wasafi TV ili uweze kupendeza kama sisi unavyotuona on stage right now.
Ndio. Yeah. Yes.
Pita pale Vunja Bei Store ili uweze kutokelezea raba kali au vipi bwana, jinsi kali kuanzia shilingi 19,000, t-shirt kuanzia shilingi 10,000.
Jeans kali, hoods kali. Yeah.
Just imagine. And then hoods kali, cap kali, Tokelezea. Wanapatikana ndani ya Dodoma, wako pande za A Town Arusha, Green City Mbeya, wako pande za Rock City Mwanza, lakini pia wako pande za Tabora
Yeah. Yeah. Yeah.
Bila kusahau
aka Toronto.
Na Iringa pia.
Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam wanavunja bei, ndio sehemu pekee ambaye kijana yoyote inabidi utokelezee.
So kwa Dar es Salaam ni pale Sinza, Kinondoni pamoja na Kariakoo, right?
Sinza, Kariakoo, oh yeah.
Oh yeah.
Kizazi sana.
Ushindi ni mwingi.
You already know.
Okay. So unaanza kwanza unapoa, si ndio? Unaminya, unapendeza. Alafu unapiga picha yako kupitia simu yako ya Infinix. Si unanielewa vizuri?
Definitely. Yeah.
And then baada ya hapo una chill zako maskani ukiwa unafuatilia ile show moja la kijanja naizungumzia Big Sunday Live.
Kali.
Yeah.
Lakini pembeni ukiwa umekamata zako Castle Lite, au sio? So Castle Lite bana wanaendelea na lile tamasha lao la ambalo linafanyika, of course ni tamasha la kwanza kufanyika Afrika linaloletwa kwenu na bia ya kijanja naizungumzia Castle Lite, ambapo Castle Lite pia inawakutanisha ma DJ kutoka Tanzania na nchi nyinginezo Afrika kutumbuiza umati katika stage moja kwa vibe lisilopimika. Sema vibe lisilopimika.
You already know.
Yeah man. So hii ndio tunaita Superior Sets. Na weekend hii hapa walikuwa na kiwasha pale pande za Rock City Mwanza na Superior Sets, ambapo Castle Lite iliwaletea DJ Senorita kutoka Bongo akiungana na DJ Musa Keys kutoka South Africa kukiwasha Superior Sets Mwanza kwa ajili ya muziki bomba na Castle Lite baridi kabisa. So mchongo ni kwamba Jumamosi hapa nazungumzia jana walikuwa pale Mwanza Rock City pale The Cask Bar Grill, na kwa wote ambao walifika pale jana walilipia shilingi 10,000 tu mlangoni na aliondoka na Castle Lite baridi kabisa chap chap. Yani ukilipia pesa yako mlangoni unapewa zako Castle Lite, una chill zako, unaangalia burudani na vitu kama hivyo. So kwa maelezo zaidi na kutaka kujua kuhusiana na mchongo mzima unaendaje, unaweza kutembelea page za Instagram za Castle Lite TZ kufahamu zaidi na kufuatilia mwenendo wetu wa Superior Sets. Kumbuka kwamba haiuzwi wala kusambazwa kwa walio na umri chini ya miaka 18 na kunywa kistaarabu.
That's right.
Damn.
So guys, tunakuja na performance nyingine kali sana kwenye Big Sunday Live on Wasafi TV. You don't want to miss that, au sio?
Pow, pow.
Stick around.
Yeah.
Pa.
Big Sunday Live.
Oh, no, no. Miata japo nkikujua jina kwangu sawa, ila usizidishe ukaja ntoa dina ntapagawa. Mwenzako vumilivu sina, we haya, nitakuganda kama rubani we wako chawa. Mambo vipi? Kigoli shanipiga roba kabali, silali penzi shacheza kamali, natupa kwako dolari, kwengine sina habari. Penzi lako tam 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 hatari, sipendi kuona ukinuna wendo. Ona, sipendi kuona ukinuna mpenzi, ndo furaha yangu mie. Yani penzi lako tam, baby tam tam hatari, unanikosha pale unavyonyumbulika nyumbulika on bedi, yani dosalale mmeniweza kabisa, sijiwezi. I'm your baby, oh, I'm your passenger, oh, I'm your passenger, oh baby, I'm your what? Hey, ay, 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 ay.
Unavyosakata unanikuna mama eh. Umenilevya na bodi sio chakacha, wacheza kila goma eh. Unavyosakata unanikuna mama eh. Umenilevya na bodi sio chakacha, wacheza kila goma mpenzi. Ona marry you baby, marry you mpenzi we. Ah ah, je pense tellement à toi, je la pense de ta voix. Je t'aime ma chérie. Eh bana, tuko sawa eh? Tuna enjoy sio? Big Sunday Live. Eh bana DJ, nataka niruke na wanangu kidogo, si ndio? Sawa. Watagwa. Hey. Oh na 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 na. She wanaringa. Say what? Kidume ni shatimba na vimba naimba. Waseme wanataka bato ni wajaze mimba. In my bobo. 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 In bobo. My bobo. In bobo. She. Bobo. My bobo. Bobo. She. Nimempima malaria hana, nimempima typhoid hana, nimempima hana, oh, nimempima na kaswende hana, nimempima, oh, nimempima HIV hana, nimempima. Nataka nimpeleke kwa mama, naogopa nikamtambulishe kwa wana, naogopa mwenzenu mi bado kijana, naogopa sijui na ugonjwa gani huyu mana, naogopa. Kumbe anandi anandida anandi huyo anandi anandida anandi huyo anandi anandida anandi kumbe anandida huyo anandida anandida.
Ah, yeah.
Namtaka aje aje,
Nikikuona moyo wangu gojogojo, nahisi kupona, oh
sema sema ZQT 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 ZQT.
Ah, yeah. Ah, yeah. Chi. Ah, yeah. Mambo vipi? Ah, yeah. Tunaimba wote au sio? Ah, yeah.
The Mavic.
All right.
Nikikuona
Moyo wangu gojo gojo.
nahisi kupona, oh nachojoa chojo, staki kona kona na kusubiri jojo, oh baby shona shona shindilia mdogo mdogo,
Wewe hey. Shona shindilia.
Nahisi naibiwa,
Oh no, hawana ujanja.
nachanganyikiwa,
Baby slow slow, safisha wanja.
nikupate nipate jojo, mwaga mbolea
Twende.
Tupate watoto.
gusa baba.
Eh?
Ah, Twende.
Nimekusikia, oh mama watoto, nakanyagia mix up rokoto, nyonga mama. Aha.
What the time now?
Nakuja.
Twende. Mbona utokei? Nimetoka kusubiri. Mbona usogei? Twende. What the time now? Mbona utokei?
Nakuja.
Nimetoka kusubiri.
Nakuja.
Tara.
Nakuja. La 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 la. Wanaulizana nimekupendea nini baby, tumeshibana yani shoka na mpini baby, ona vile unavyosindika naridhika, homa inapoa, pesi natiririka, miminika, shatangaza ndoa.
Twende. Nikumbate nipate mbolea tupate.
Eh, gusa baba na nimekusikia, oh mama watoto, nakanyagia mix up rokoto, nyonga mama ya moto. Aha.
What the time now? Mbona utokei? Nimetoka kusubiri. Mbona usogei? Twende. What the time now? Mbona utokei? Nimetoka kusubiri. Tara.
Big Sunday Live.
Oh yeah, so it's game time.
Oh.
Na game hii hapa sasa hivi itakuwa ina wahusu audience ambao tuko nayo hapa ndani, au sio? So nitaomba washikaji wawili waje hapa mbele, chap kwa haraka. Washikaji wawili waje hapa mbele, chap kwa haraka. Oh yeah?
Du, wako faster.
Wako vizuri?
Maana wanaweza game lakini
Hizo ni Yanga na Yanga. At least hata mmoja angevaa nyekundu tungejua mmoja Yanga, mmoja Simba.
sasa inakuwaje wote Yanga?
Sasa wote wamevaa njano, si ni Yanga wote? Wa timu gani kwani?
Afu sasa Simba
Simba umekula
Hasa Simba huvaa
unavaaje?
njano.
Yanga. Wewe si timu gani? Huyu kakujoin.
Oh, ne mjanja mzima utakuwaje Yanga na wewe?
Sema mimi nilipenda ile ya simu gani? Inaweza kuwa ni Infinix yule.
Eh?
Hajasikia wewe ni simu gani? Infinix mwanangu, sawa.
Simu gani? Au tupulize filimbi? Aya. Tutakula kachata baadaye. So natoa maelekezo mafupi kuhusiana na hii game ambayo tunaenda kuicheza right now kupitia Big Sunday Live, show namba 1 ya burudani Tanzania na Afrika Mashariki, au sio? And so niko na washikaji wawili. Game hii hapa wanataka kukifanya. Unaona hii chupa iliposimama hapo? Hiyo chupa iko katikati ya hizi draft mbili. So kila ambapo utakuwa ukiirusha hii chupa. Sasa mimi nimerusha vibaya. Yaani ikaja ikasimama. Unamsogezea mwenzio chupa.
Okay. Hiyo rahisi sana hiyo.
Ti. Kwa mshindi. So chupa inakaa katikati, center. Yule ambaye atakuwa amecheza kwa haraka na akafikisha mwishoni kwa mwenzie ndio atakuwa mshindi. So tugeuke kwenye screen pale, tuangalie maelekezo kwa vitendo. Sema hapa na tungepata Bigi na Modo eh? Bigi naye yuko vizuri. Au tungepata Mshana na mwenzie. So mmeona game inavyoenda. Umeelewa? Umeelewa?
Nimeelewa.
Umeelewa? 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 Sasa wameelewa. Naomba filimbi yangu iko wapi? Yanga mnamtegemea na Yanga kawakilisha na Yanga tena. Tapuliza filimbi and then tutakuwa tunaanza game yetu, au sio? You ready? Hey, hey. Hey, hey. Hey, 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 hey. Twende, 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 twende. Ehe, ehe. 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 Twende kazi baba.
Easy yo.
Twende kazi, relax.
Easy yo. Easy yo.
Ukipaniki umetoka nje ya mchezo.
Easy yo. Let's find out nani ni mkali kwenye hii game, au sio? Mpaka sasa hivi wote wamepata moja moja ya? Yeah! Yeah! Very easy, man.
Na gemu
Yeah.
Very easy, man. Very, very easy, man.
yetu imekwisha.
Ndio maana hata Jojo,
Na gemu yetu, Omi, relax, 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 relax.
ndio maana t-shirt yake imeandikwaje? T-shirt imeandikwaje? He is a champ tonight.
Never give up.
He is a champ tonight. Hongera kwako my brother.
So, huyo ndo mshindi wetu wa leo kwenye game, au sio?
Yeah.
Na anapata zawadi kutoka Vunja Bei. Na hii iko full, yani kuanzia juu, kati, chini, si ndio?
Oh.
Juu, kati, chini. So tunaanza na sandals, kuna jeans, kuna t-shirt na yote imetoka Vunja Bei Store.
Vunja Bei Store.
So jamaa anaenda kupoa, anaenda kuminya, anapendeza na pamba kutoka Vunja Bei. Hujapenda utafurahishwa tu, hamna namna.
Na uzuri ni kwamba bwana, ni leo ni Jumapili, si ndio?
So yeah.
Na siku ya Jumapili ni siku fulani casual, sandals fulani hivi, t-shirt fulani easy.
Yeah. Sandals nini? Jeans fulani hivi, t-shirt. So yes, hao ndo washindi wetu wa game siku hii hapa leo kwenye Big Sunday Live. Mshikaji kajiondokea na zawadi kutoka Vunja Bei. So anaenda kupoa, anapendeza kutoka Vunja Bei. So wewe pia unataka kupoa, kupendeza, kuminya, dondoka pale Vunja Bei. Wanapatikana Sinza madukani, wako Kinondoni, wako Kariakoo, wako na mikoa kibao kwa upande wa Tanzania. So ukidondoka pale unapata kila kitu kwa bei nafuu kabisa kutoka Vunja Bei.
Vunja Bei. Oh yes.
Alright, kizazi, au sio?
Ushindi ni mwingi.
Tunakuja na performance nyingine kali kwenye Big Sunday Live on Wasafi TV, au sio? It is about time right about now ya zile flows kali, michano, zile attitude, zile swag na kila kitu kwenye stage right now. You don't want to miss out. Stick around.
Big Sunday Live.
Yeah, eat it talk, let them talk, girl. Eat it talk, let them talk, girl. Eat it talk, let them talk, girl. Eat it talk. Siwasikii, tunaimba wote twende. Hey! Nilishafanya vitu vyote pia. Siwasikii na mwisho wa siku. Hey! Please. Don't judge, baby. Don't judge, baby. Baby, love me, what? Yeah, mapenzi hatujaanza juzi, long time niko. Naomba radhi nikikudhi, nahisi nimeumbwa na we barafa moyo wangu. Acha leo niweke wazi, labda shahidi yangu Mungu. Nakumbuka toka shule, enzi za sekondari, baby ulikuwa pale, wewe ulionyesha kuni. You're the one in a million, na hapa kwa jina langu na Jose Chameleone. Tangu hizo naitwa Ima, wewe ulikuwa polisi, matatizo lito wewe kuchoka ulipo, wewe ndo maana ya mapenzi. Hawa vicheche ni washenzi. Takujali na kukuheshimu, acha uoga mi bwanako, ya kwetu jukumu letu haya wausu. Wendo alisha mindo na tupa mbali jaizi vyote shando kize mtebi anebisha shauri yake bro. Hey, nilishafanya vitu vyote pia siwasikii na mwisho wa siku what? Please don't judge baby, don't judge baby. Baby love me what? Okay, tuendelee ama tusiendelee? Eh bwana, mambo vipi? Big Sunday Live, eh? Mko fresh eh? Leo najisikia kuwa hapa kwa sababu nimekutana na wanangu wenye maswaga kama mimi, au vipi eh? Kwa kitu kimoja ambacho naomba mni promise leo kwamba leo tunaifanya inakuwa tofauti kuliko Big Sunday zote zilizopita. Kwa sababu leo tunapiga madude afu tuna maswag ndani, au sio? Tuendelee tuishie hapa. Nataka niwarudishe mbali kidogo nione kama mnaikumbuka hii. Tuanze tu DJ YLB my G. Let's go.
Hey.
Nataka kuona hapa sasa. Hey, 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 yeah!
Let me talk to somebody right now.
Now do the check, Breezy. Now do the check. What? Hey, no got no reason one. Where is the one? Street no makimenuka reason one. Again, I'm sure. Where is the one? Report is you see. No got no reason one. Where is the one? Street no makimenuka reason one. Again, I'm sure. Where is the one? Report is you see. Acha nianze na Kikwete, kiongozi wa taifa langu, nchi yetu bado tete, umtazamo wangu aliahidi maisha bora japo chumi umedorola, mateso ametuzidia, umeme wimbo wa taifa Uswahili ukikatika kwa barabara na shule za kata pia, kwa kuongeza mishahara mafisadi kwa vyama pinzani asidharau, atumie mawazo, umoja nguvu asisahau, na imani atapiga bao.
kwa kila Mtanzania, tumegoma kuimba na waishi ya Simba, hongera
Kuhusu mikopo wanachua wanateseka. Hapo vipi hapo? Najua wengi washongea, mimi nakumbushia tu hospitali, zahanati
kwa wingi ziongezeke,
watu wabaki bora mjini kateseke, kila kitu kwa di achunge viongozi wake wow. Naongea na Rizzy One, where is the one? Street noma kimenuka. Ongea na mshua, where is the one? Report is you see. Naongea na Rizzy One, where is the one? Street noma kimenuka Rizzy One. Ongea na mshua, where is the one? Report hizi. Yo, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Sema la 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 la. Sema la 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 la. Tuendelee ama tusiendelee? Yeah. Kuna watu wanaopenda mziki wa rap hapa. Kama unapenda mziki wa hip hop, mkono mmoja juu. Nataka nihesabu nione. Kama unapenda hip hop, mkono mmoja juu tafadhali. Usishushe mkono wako. Nifuate mimi ninavyofanya, afu utaona inavyopendeza. Nifuate mimi ninavyofanya, afu utaona inavyopendeza. Waobi, uko tayari? Bana, mbona hapa kati hawajanyosha hapa? Yaani madem nimewasifia hivi hata mikono hamninyoshei jamani. Aha, wamenyosha watoto. Alafu nifuate mimi ninavyofanya sasa. Twenzetu YOB. Angalia inavyopendeza hii. Wewe nifuate mimi ninavyofanya afu angalia inavyopendeza, au sio? Yeah, twenzetu. Yeah, bado ni ngumu kusadiki yupi rafiki na yupi ni mnafiki mzandiki. Nasimama imara, niko fiti, na wapima watoto hizi level hawafiki. Nimesimama wima sitoki, nite kisiki. Ubishi ni ule ule hata kama sisikiki. Naamini kwenye Mungu mimi siziamini. 2017 wamebaki na tamaki. Wanauliza kivipi, mishangao kibao, wameshikwa na tamaki. Mentali sina noma, na peruzi peruzi tu kurasa na wasoma. Hawajui ni baraka toka kwa baba na mama. Na waga misichoki kuongea na Maulana. Wanafeki ile mbaya, wanajifanya wana. Wameshika makali furaha yao kutuchana. Tabasamu na mahag fake tu tukikutana. Mioyoni chuki kibao mabaya kwa break it down, you down.
Yupi rafiki kwenye shida, kwenye raha, zama zote yeye
Hey!
atakudanganya. Amini kwenye haki,
Hey! Hey!
zote yeye
Hey!
hawezi kudanganya. Amini kwenye haki, anaamini kwenye chanya.
Hey! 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 Okay, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Sema na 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 na. Sema la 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 la. Okay, tuendelee ama tusiendelee?
Wengi hawamaanishi.
Yeah.
Top of the game, au sio?
Uprise music, baby.
Wanangu tunaenda hivi sasa.
Top of the game. Ooh, ooh, ooh.
Mguu mmoja juu.
Ooh, ooh, ooh.
Top of the game.
Ooh, ooh, ooh.
Kila sehemu.
Ooh, ooh, ooh.
We can be the same.
Ooh, ooh, ooh.
Let's go. Mbeya City safa me tena so zushi, my nigga don't test me. Navyofanya sifanani, washamba toka bushi, nigga don't try me. Kiki zao misifanyi, tabia tuendani, maajabu siyaoni. Let us sound come bragging to those people who are slacking. Too many dream and a hope. Na ngoma mnajua ziko dope. Na lengo ni kwenda on top. Na siwezi kabisa. Bring it up.
Ooh, ooh, ooh.
Top of the game.
Ooh, ooh, ooh.
Kila sehemu.
Ooh, ooh, ooh.
We can be the same.
Ooh, ooh, ooh.
Hey, I'm chilling, I'm sitting, I'm killing, I'm killing, I'm winning, I'm feeling it. I'm balling, I'm dripping, I'm shining, I'm rising, I'm balling, they loving it. Na mimi ni mimi lakini wafitini kwa nini they hate on me? Ni chuki lakini naamini kwa nini wahuni they feeling me? Kacha vicha vina wash, ukweli siogopi kupash. Mtoto wa Mbozi kalash, ukimya
basi kwa sasa. Ooh, ooh, ooh.
Top of the game.
Ooh, ooh, ooh.
Kila sehemu.
Ooh, ooh.
Hey, we can be the same.
Ooh, ooh, ooh.
Yeah. Madogo niliwapa mimi nafasi na kaka nimerudi kwa fasi na chati mlishika kwa dwasi mkalale imetosha sasa basi wanakoma navyopiga maflow wanasema busy tupe za mo tulimiss sana hizi for show. Hey.
Ooh, ooh, ooh.
Top of the game.
Ooh, ooh, ooh.
Kila sehemu.
Ooh, ooh, ooh.
We can be the same.
Ooh, ooh, ooh.
Hey.
Na mademu zikabi
Sukari sukari wananiita papi. Amele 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 misongagi laki. Mapene majungu masifa mashamba kokote ni party. Tabu tiki shida kwisha leo tuna party. Na leo tuna party for sure. Wachawi mbona wata blow. $1 million to blow. Twende.
Ooh, ooh, ooh.
Top of the game.
Ooh, ooh, ooh.
Kila sehemu.
Ooh, ooh, ooh.
We can be the same.
Ooh, ooh, ooh.
Tunacheza sasa.
Yeah.
Your boy Business, you already know, right?
Big Sunday Live, yo! One love.
Let's do your girl. Let's do your.
Yeah.
YLOP. Let's do your. Izzo. Let's twende. Woo, woo, woo. I'm top of the game. Ooh. Yeah. Piga kelele kwa Izzo Business. Wanasema Green City's in the house. Kama wewe unawakilisha Green City Mbeya, make some noise.
Yeah.
I see you, my partner Abigail. This is how we do.
Big Sunday Live.
Bwana, sasa hivi inaofuata kupitia your favorite TV, Wasafi TV, si nyingine bali ni Rap Battle ya Big Sunday Live. Na ma MC wa usiku wa leo si wengine bali ni Lugo Master na First Boy. Make some noise for them, yo!
Pa, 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 pa.
Yeah, man. As you can see, huyu anaitwa Lugo Master, huyu anaitwa First Boy. So katika rap battle bwana, Izzo Business kakitako kwanza, suti moja bovu sana, and then wasikilize ma MC wapya.
Yeah.
As you said kwamba new generation right now is taking over, right? Sasa na time yako ya kuchukua sikio lako kuweza kuwasikiliza right now kupitia rap battle ya Big Sunday Live.
Big time, big time.
As you always do kwamba tuna dakika moja, sekunde 60 tu kwa kila MC ambaye ana step in katika ili hapa stage ya Big Sunday Live. And then round ya kwanza ni round ya skills. Kila MC anaonyesha zile skills zake, uandishi na vitu kama hivyo. So round ya kwanza anaanza Lugo Master. Let's do this.
Wanangu nikijipata, wanangu nikijipata, nikijipata, nangu nikijipata, Remshana ntampe bata, nangu nikijipata, wanangu nikijipata, Remshana ntamlisha bata.
Yes, nashangaa mnawaza kuhusu cost thing. Pesa zenu ndo mnasaza kununua bling. Kila siku mnapambana hata kujua kusing. So viduku vikuku wote mnaotaka uking. Hata kama nimekuwa la washikaji back then. Wana wa kitaa tumejuana back then. Mnasema mengi mmejua since when. Ndo maana msishangae navyopiga pen. Wanangu nikijipata, wanangu nikijipata.
Wanangu nikijipata.
Nikijipata wanangu nikijipata.
Wanangu nikijipata.
Mimi naitwa Lugo Master. Wanangu nikijipata, wanangu nikijipata.
Wanangu nikijipata.
Tangu nimeanza mziki mimi ndo rapper wao. While BBT sisikii kwao, nataka unipe vibe, niachane wanao, niachane tu hao, niachane tu flow. Yes, nangu kiji. Yes, yeah, biti nakata, alafu biti narudi, biti nakata, alafu biti narudi, mimi nachana, alafu ndo maksudi.
Oh yes. Oh yes, DJ Wallo B. Wanangu nikizipata, wanangu nikizipata.
Yeah. Wanangu nikijipata, wanangu nikijipata.
Eh, bwana, ilikuwa ni round ya kwanza right ya Lugo Master, na sasa ana pass the mic kwa First Boy, na actually hii ndio round ya kwanza ya kila mmoja kama MC kuweza kuonesha zile skills zake, and then baada ya hapo tunajua nani ni mshindi. Eh bwana, First Boy, let's do this. DJ Wallo B, drop the beat.
Ja, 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 ja. Okay. Wanangu wa Big Sunday sema yeyo. Wanangu wa Big Sunday sema yeyo. Wanangu wa Big Sunday sema yeyo.
Yeah yo.
Watoto toka chuo sema yeyo.
Yeah yo.
Wanangu wa Big Sunday sema yeyo.
Yeah yo.
Wanangu wa Big Sunday sema yeyo.
Oh yeah yo.
Wanangu wa Big Sunday sema yeyo.
Ah, yeah yo.
Wanangu toka chuo sema yeyo.
Yeah yo.
Walisema ugumu wa maisha ndo kipimo cha akili. Wananishangaa naishi vipi vinakonda viungo vya mwili. Tungo mahiri mistari imeshavunja ungo dhahiri na inatisha kama mbili viungo vya senza. Leo na kitu bwa mpaka wasonijua wananishangaa. Mgao wa pipi na watoto wadogo ndo wanatangulia. We mtu mzima hatutaki usumbufu, empotea subiri zamu yako. Mgao wa kondo ndo utatokea. Yani kusikika kwangu mimi ndio kusikika kwa mambo mengi, yani kusikika kwa mema yangu na kusikika kwa mabaya mengi. Mimi siwazagi hapa na waza ustani vipi nitapata, na mtazidi kunishangaa kuniona mimi nasepa na kibanda ni mkasube kwenye muziki ndio kujipoteka, na iwe isiwe hizo pesa nyingi tutazinyaka, au vipi bwana? Yo, mimi nachafua kwenye biti kama black color in white color, ama kwenye manga yenye white color. Mimi naua kila nzi kwenye kila kipala, waone kula mpaka bunzu na mashine ya kusaga. Kukaribishwa ni suna la kula ni roho, unawashwa mita kukuna kame mwagoma.
Oh yeah. Rose, hold on, hold on, hold on. First Boy, hold on. Mizuka imepanda sana, hold on. Eh bwana, dakika zake zimeisha, si ndio? Na hii hapa ndo kwanza round ya kwanza, lakini kwa sababu tuko na Chief Judge usiku wa leo, easy, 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 easy. Tuko na Chief Judge bwana, Izzo Bizness. Kwa upande wako umesikia ma MC wawili, Yugo Master pamoja na First Boy. First Boy na Yugo Master. Kwa upande wako wewe ni nani ambao unampa karata yako kwenye round ya kwanza?
Round ya kwanza nampa mwana
First Boy.
Asante sana bro, asante sana.
First Boy. Yeah.
Kwa upande wenu Yugo Master vipi? Piga kelele. Eh bwana, First Boy piga kelele. Ladies and gentlemen, tunaenda katika round ya pili ya rap battle kupitia Big Sunday Live, na hii hapa round ya pili basi ni ile round ya kupiga zile 4-4 bars, 4-4 bars. Unamchana mwenzako 4 bars, anakujibu kwa 4 bars. Are you guys ready? Eh bwana, First Boy tuanzishe and DJ Wallo B drop that here.
Jo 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 jo. Okay.
Heri ya maskini huru kuliko tajiri mfungwa. Wona kita kitundu mwenzako unaifanya nyumba. Usitishike na mistari kakufanya ukanywea. Hata sisimizi mdogo na anaangusha mmea.
Yeah. Oho! Ha! Yes, yeah. Yes, mwanangu nakuona kama ndokaa umenchana, alafu mimi nakuona kama pua unabana. Unijui kwamba Lugo ni mnyama, alafu nakuona kama hujatokea sana.
Wanakusifu na wakosha, kumbe unawatonosa. Mziki unakupa sifa, unafoka. Asabuni inakudanganya, nguo unalashalasha, unajifanya zimeng'aa, tumekuchoka.
Oh, mwanangu ndo nani uwe mi? Nikikuona mwanangu eti unanitaka mi, mistari mingi nakuona kwamba unaniua mi, mi na flow sana ta mwanangu tunifiki.
Ya, wakati ukipita haurudi nyuma tena. Jifunze kuheshimu wakati, itakuwa vyema. Usichoke kulenga pale ulipodema, hata ukikosea usisite kurudia tena.
Yes. Yo, ha, yes. Nashangaa anawaza kuhusu cost thing.
Pesa zake anapambana kununua bling. Kila siku anapambana hata kujua kusing. So viduku vikuku eti anautaka uking.
Oh yes, dakika zimeisha, right? Izzo Business. Hebu kwa upande wako, nadhani hii hapa ni round ya pili, as I said kwamba ni round ambayo kila MC anatoa bars 4 and then baada ya kidondoka kwenye bars ya 4 MC mwingine anamjibu. Tumsikie Chief Judge ambaye anaenda kwa jina la Izzo Business all the way from Green City. Talk to us.
Bana, kwanza cheo kikubwa hicho. Yani hicho cha chief judge hicho.
Maliza tu.
Wana hip hop kama wanatazama huko home watanipasua.
Okay, opinion zako.
Alright, alright. Mimi kwanza ambacho nakiona kwa sababu ni rap battle. Sioni bado ule uhalisia wa maneno ya hapa hapa Big Sunday. Yani inaonekana kama kuna mtu kashajiandaa, yani kaandika, anajua aje kufanya nini. Kwa hiyo round ya pili nilikuwa nataka nitoe pendekezo la round ya tatu. Round ya pili bado nitampa yule kule kwa sababu ana confidence, ana punch na anasikika.
Asante sana bro, asante.
Sawa. Lugo bado anaonekana ana uoga. Lakini round ya tatu nataka wafanye battle kuhusu Big Sunday Live.
Oh yeah.
Au sio?
Kwa upande wenu katika round ya pili ya 4-4 bars mnampa nani?
Yeah. Yeah.
Lugo, make some noise. First Boy, make some noise. Sasa tunaingia katika grand finale ya rap battle, na hii hapa ndo round ambayo sasa kila MC anaweza kuonyesha zile skills za kuweza kuflow, za kumchana, za kumbattle mwenzake juu mpaka chini, right? Alianza First Boy katika round ya pili, and then katika round ya tatu ya grand finale, hii hapa ndo battle sasa, face to face. Umevaa jinsi chafu, sijui nini nini mchafu, wanachanana round hii hapa. Hii hapa ndo battle yenyewe sasa. Lugo, it's your time right now.
Yeah.
Ushapoteza round mbili bro, onesha skills zako za kumchana juu mpaka chini.
Yes. Yo, huh. Wanangu eti niko na bitozi, nataka ni mchane tu huyo haya mavazi. Kwanza hajui hata kufanya kazi, mimi namuona kwanza tu kama mduwanzi. Mimi nampa lines, hawezi nifikia. Nikimcheki kwanza hajui kuniangalia. Kama nantamani anachungulia, halafu mistari ni mingi ndo inamwingia. Mimi na flow sana mwanangu kwa freestyle, yani toto siku mwanangu mi wasilali. Mimi na do naweza tufanya mpaka kesho, maana unavoleta hiyo yako tu michemsho. Mimi na flow noma, mimi na flow sana. Wepua ukibana, mimi na flow ni noma. Wanaleta nini? Wanaleta unyama. Mimi najua kinoma, mimi najua kinoma. Kwanza mwanangu umevaa hiyo raba gani? Mbona kama imetokea mtani? Mimi nimekula chini hiyo dani, uweze nifikia wewe unajua nani? Mimi ndo Lugo, mi Lugo. Wanasema eti kwamba nishajipata, wanasema miata eti sina rasta, nimelow haircut, oh master. Mimi na flow ni noma, wezi nikamata. Mwanangu eti umevaa kacha, mimi nakuona kama vile umekaa racha.
Oh, no, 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 no. Hii hapa ni round ya mwisho kabisa, tunaita grand finale ya rap battle ya Big Sunday Live. Mmetoka kumsikia Lugo Master akiweza kujitetea katika round ya mwisho kumchana First Boy. Sasa ni zamu ya First Boy kuweza kuonyesha zile skills zake, as Izzo Business said kwamba angetamani kuona MC zao wakichanana, yani papo kwa papo. It's all about freestyle, sio kujipanga, umetoka nyumbani na mashairi yako na kuja na dondosha. Hell no. Right now anamchana mtu mwanzo kati mpaka mwisho. Eh bwana DJ Wallaby, let's do this. Yeah,
Yo, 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 yo. E bwana. Okay, hii ni Big Sunday Live. Ah, mwanenu unachana sana, maana mimi sio mvivu, mnankubali sana. Na mbona tangu nimekuja nimeona upendo wenu bwana. Hebu mkipiga makofi mi napenda sana, ndo maana mimi huwa sichoki kuchana. Hebu cheki kwanza upendo wenu bwana, hamwezi kuuficha, mnaudhihirisha sana. Hebu sikilizeni kwanza leo bwana, mi mwanenu nataka kumchana. Unajua nini, huyu mwana ana maana, yani tangu nilivyomuona natetemeka sana. Okay, huyu mwana na mchana, yani nimetoka mbali sana. Mi najua nilichokuja kukifanya, watu kama hawa dawa yao kuachana bwana. Okay, hebu subiri nichane, ili nikichana mimi na yeye tusifanane. Hii ni Big Sunday Live, tuache uvivu, kuna watu wanatuona kwenye TV. Okay, si hatuchoki kupambana bwana, si hatuchoki kupigana sana, kwa maana katika mziki tunaamini sana. Ndio maana ukisahau kuomba Mungu wachawi wanakuloga sana. Okay.
Yeah, dakika zimeisha na hii hapa ilikuwa ni grand finale ya rap battle ya Big Sunday Live, and this is how we do. Tumefikia tamati na siku zote inapofika tamati lazima tuwe na suluhisho la mwanzo, kati, mwisho. Maoni yako Izzo Bizness katika round ya mwisho, as you said kwamba unatamani kuona MCs wawili wa kuweza kuonyesha skills za kubattle, za kuchanana papo kwa papo. Kwa upande wako, je, umekipata hicho kitu ambacho ulikuwa unadhani unaweza kukipata katika round ya mwisho?
Yeah, imeenda vizuri na bado mwana yeye ameonyesha confidence zaidi. Lakini hii haionyeshi kwamba wewe ni hauwezi kuchana au hauwezi kufanya vile ambavyo unafanya. Lakini haujajipata, au sio? Yani wana wa kule wamekupata, wewe hujajipata. Ondoa hiyo hofu na wasiwasi nini, kwa sababu hii ni show endelevu. Najua next time utarudi utaonyesha unyama. Lakini mzazi kule punch anasikika, anajitahidi kufikiria, au sio? So mi bado nampa mzazi pale, au sio?
Asante sana bro, asante sana.
Oh yes, jamani, kuna haja tena ya kusema nani ni mshindi katika rap battle usiku wa leo? Nani ni mshindi? First Boy, si ndio? Piga kelele kwa First Boy. Na as we always do, mshindi wa rap battle kupitia Big Sunday Live anapata zawadi kutoka Vunja Bei Store. So First Boy anaenda kang'aa, anapendeza mwanzo, kati mpaka mwisho, juu mpaka chini, mpaka boxer kutoka Vunja Bei Store. So make some noise kwa First Boy yo. Pia piga kelele kwa Izzo Bizness kwa muda wake. Shout out to you, my brother.
Bana, mimi nimesikia hapo unamtaja Vunja Bei na nini, na mimi naruhusiwa kumtaja designer wangu, sio?
Yeah. Yeah, easy.
Mwanangu yuko zake ananicheki saa hizi. Ama mna mind mimi nikimtaja? Aha. Kwanza nimekolea sijakolea? Alafu unataka nisimtaje?
Bwana, hebu twende.
Bana bana anaitwa Kibu, Kibu Brand, au sio? My official designer. Respect and love my brother. Peace out.
Mshindi wa rap battle not only Vunja Bei Store, lakini pia anapata zawadi kifurushi kutoka Infinix.
Oh yeah.
Yeah man, kwa hiyo hii ni package kwamba anang'aa, anapendeza, lakini Infinix pia wanampa zawadi bwana First Boy. Shout out, Kinyamwezi kabisa, nenda na poa, anapendeza, lakini pia Infinix pia wameweza kumfikiria kumpa pia zawadi, si ndio?
Kinyamwezi kabisa.
Eh bwana, anaenda nang'aa.
Kwa hiyo anaenda akang'aa.
Right? Anapendeza kutoka Vunja Bei, right?
Akang'aa kai.
This is how we do, Sharon Sana.
Kizazi sana.
Surprises kibao zinafuata katika stage ya Big Sunday Live, so don't go nowhere. This is how we do. Stick around, yeah.
Oh yeah. Oh yeah.
Big Sunday Live.
Bana, hii ni Big Sunday Live on Wasafi TV kila Jumapili, au sio? Tuko powered na simu mpya kali ya kijanja. Hii ni Infinix Note 11 na pia kuna Note 11 Pro. Moja kati ya simu kali sana ambayo inapatikana sasa hivi maduka yote. Uzuri wa hii hapa simu, processor yake ni G96, yani ina uwezo wa kufungua applications kibao, na vile vile betri yake ni miliampere 5000, so inakaa na charge muda mrefu.
Yeah.
Lakini uzuri wa hii hapa simu pia, kamera yake ina zoom mpaka mara 30, yani hata mtu akiwa mbali kule far away una zoom, haipotezi quality ile ile kwa sababu ina 64 megapixels.
Una mzoom. Una zoom. Na quality ni ile ile.
Lakini pia kioo chake ni kipana sana, ni 6 inch hapo, yani kuna inch kibao. Actually kwenye display ukiangalia vizuri hapa, kwanza ni full HD, yani ile quality ya display yake ni full HD, sawa.
Za kutosha. Oh yeah.
Alafu full HD yenyewe ni full HD plus. Sasa ni 6.95, kwa hiyo ni pana sana, as you can see. Umeona hilo chupa hilo mwanangu, hilo alijapigwa yani chochote hapo mzee, hamna kitaulo hapo, hatari hilo, bovu hilo, hatari sana.
Bovu kabisa hilo. Alijaingia gereji hili. Wake kuna kuingia gereji bwana. E wanangu wa Big Sunday, make some noise.
Yeah, let's go, kizazi sana.
Hatari hili.
So nilikuwa nakwambia kuhusiana na ile inaitwa First 11, yani wale vijana ambao wana talent mtaani.
Ushindi.
Walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanapost video kwenye social media, alafu wanaitag Infinix Mobile TZ na wanaweka ile hashtag. Sawa, so hawa ni moja kati ya washiriki ambao wameweza kuingia kwenye ile First 11 ya Infinix. So right about now on stage, wale washiriki ambao wameshiriki challenge ya First 11 ya Infinix On stage right now.
Oh yeah.
Let's go. So hawa ni wale washiriki wenye ile First 11 challenge ambayo imekuwa ikifanyika na Infinix. Uzuri ni kwamba kila mtu alikuwa anaonesha talent yake, yaani vipaji vilikuwa tofauti. So tutaka kufind out mshikaji unaitwa nani na ulishiriki vipi, kipaji chako ni kipi?
Yeah, mimi naitwa Baron the Pride, ni musician, ni rapper ambaye nilishiriki katika Infinix Challenge. Nilituma clip yangu ambayo ilikuwa ni na rap, so ni clip ambayo ilinifanya nikashiriki katika Infinix Challenge. That is.
Oh yeah. Mchana kidogo hapa, sekunde 15 tu kuhusiana na Infinix. Sogea hapa mbele mwanangu, faster. Sogea hapa mbele tuone kweli.
Yeah.
Let's go.
Yeah. I'm coming once again, see the pain, cause I want it though. Still I'm there though I can't, that's why I change the flow. Don't complain, I so bend when the way you get the dough. Never say one day man, it's rain, it's so kufeki no. Mi nafanya mziki, saka kiki kwa machiki, eh. Miki siki siki siki, kwa mnafiki ufiki, eh.
Infinix hiyo? Ah ah.
Kwenye mziki nisha siki, nisha teka kitu, eh.
Eh eh.
Kizibiti sikabiki, mama dona tiki, eh.
Sasa mwanangu we, da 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 da.
Infinix
Yeah.
Njoo kwenye Infinix sasa.
sasa.
Oh, yeah.
Yeah. Topic yako Infinix.
Yeah. Sima kutumia ni Infinix. Zingine zote hizo ni fix. Ina picha kali, ina quality. Zingine zote uko no limit. Naipenda simu huwa moja tu. Ndio maana kila siku nanifanya niwe juu.
Ai, haina noma mwanangu, au sio?
Yeah.
So mwanangu unaitwa nani na umeshiriki vipi?
Yeah, kwa majina naitwa Style, nimeshiriki kama rapper.
Sogea mbele hapa, sogea mbele hapa.
Yeah.
Kama rapper, au sio? Chana Infinix sekunde 15 WLB, let's go.
Yeah.
Infinix 2, topic yako ni Infinix. Let's go. I like that. Let's go.
Yeah. Style. Mwanzo walianza not 5, wakaja na 7, mara wako 9, wakafika 10. Wana wakauliza kwa nini sipati dem, kumbe masimu nayotumia yana fame. Nikavuta tambo la kwangu hivi, chuma Infinix 10 hivi, picha linaanza ile siku natumia chaji ya ishi na masaa kama 100.
Yeah.
Nikiposti picha pande za mainsta, malaiki nayopata mpaka najisi na tisha. Nikitweet Twitter mambo uhakika, najisi niko juu kama dunia nimeishika.
I like that, man. Kizazi sana, au sio? Mwanangu unaitwa nani?
Yeah. I go by the name. Yeah.
Alright, cool. Jamaa anajiintroduce, unaitwa nani, umeshiriki kama nani kwenye Infinix First 11?
Bwana naitwa Omi Msomi na nilishiriki kama rapper kwenye Challenge Infinix First 11.
Oh, wote ni marapa. Sasa mimi nataka uisifie kamera 64 megapixels.
Yep. Yeah.
Sekunde 15.
Okay.
Kamera 64 megapixels.
What up?
Let's go.
Yeah. Yeah. Naanza kwanza kuisifia, yani ho kamera na kutoa fresh, wewe umevaa suruali ama dera. Kwanza kamera ni 64 MP, ukijipigaga unajisi kama MVP bwana. Hiyo kamera ndo inanipigaga picha, yani kitokaga picha unajiona mwenyewe unatisha, unatokelezea, alafu unajiona ni shangwe paka unasemaga kuna na niweza humtanange bwana. Infinix ndo simu ya kutumia Tanzania, yani paka tu India. Infinix kwanza yuni simu kali, ukipiga dem maza anasema awe mwali yo.
Yeah. Kizazi sana. Bana unaitwaje?
Yeah. Yeah, anaitwa Conrad Bubex all the way from DIT.
Umeshiriki kama nani kwenye Infinix?
Nilichana, na rap, na rap, na rap.
Oh, wote ni marapa hapa.
Yeah.
Alright, so wewe niambie kuhusiana na uwezo wa battery miliampere 5000, sekunde 15 real quick.
Yeah. Wametulia tule. Wahenga walizita mbio za sakafuni. Vimba sana vichwa kapata viburi, simu yako inakupelekesha sa una enjoy nini? Zote ndogo, hii ni bab kubwa, kali kuliko za wenye swaga za mtumba, tunavunga na 0x Pro na tuzivimba. Sa unazaje kumiliki kiswaswadu na unaringa? Isim ina battery.
Isim ina, isim ina, isim ina, isim ina, isim ina, isim ina.
Team ina haina noma mwanangu. WLB 15 tu mwanangu, au sio? 15 tu real quick. Oi, unaitwaje, umeshiriki kama nani kwenye Infinix First 11?
Yeah, mambo
Sogea mbele mwanangu, confidence do everything.
vipi Big Sun Live? Yeah, mimi naitwa Lex Richards. Mimi nilishiriki kama msanii kwenye hili shindano la Infinix Festival.
Msanii yani kivipi yani?
Yaani mwanamuziki, mwanamuziki, mwanamuziki.
Rapper, comedian. Unaimba, una rap?
Mimi naimba.
Unaimba?
Naam.
Au chani?
Sichani naimba.
Okay.
Sasa wewe inabidi tu nipe tu melody kali kuhusiana na Infinix. Melody kali tu. No beat, acapella. Melody kali tu. Sekunde 10.
Kwanza funga mapazia, wanga wachwanze kulia, mimi na wewe tali, Mungu kashatuandikia. Aha, we ni mzuri sana, acha waone gere mama.
Sasa unamuimbia baby wako, mimi nimekwambia uimbie Infinix. Sio kesi. Kwa pale mwanangu haina noma. Jamaa ameona waimbie warembo au sio? E bana, Bigi.
Bana, Big Sunday Live, mambo vipi?
Kizazi, unaitwaje? Umeshiriki kama nani?
Mimi naitwa Trevi Macmullan na nilivyoshiriki tawaangusha. Najua mnafikiri mimi ni rapper lakini mimi ni mwimbaji.
Oh yeah? Imba kidogo tu acapella kuhusiana na Infinix, kidogo sana. 10 seconds.
Cha kwanza ina kamera, kamera nzuri sana, picture perfect, wazungu wanaitaga 64 MP, megapixel 64.
Oh yeah.
Infinix.
Kizazi sana. Hamjajitambulisha au sio? Chukua mic pale faster mwanangu, mnakaa kinyonge sana. Let's go, let's do this real quick. Unaitwaje? Eh bana.
Bwana, inakuaje? Mimi naitwa Sir J.
Oh yeah. Umeshiriki kama nani?
Bwana, mimi ni rapper.
Rapper. So what do we do now? Camera tumeshapiga. Processor G96, uwezo wa kufungua applications nyingi kwa muda mfupi, sekunde 15. Well B, 15 seconds only.
Da. Sekunde hazinitoshi mimi na midadi, nipe dakika kadhaa.
15 seconds, let's go.
Oi. Yeah, skeni. Ebwana, isimu noma sana. Isimu inanifanya mimi ninafana. Isimu hii imenifanya naonekana hapa Wasafi TV. Japo mmekaa chini najifanya msikii. E bwana, mimi hapa mwenyewe nimesizi, naipenda Infinix tena naipenda kichizi. E bwana, kiisimu nikiiweka naweza. Yeah, e bwana, mzuse mikata.
Kizazi sana, haina noma.
Noma sana wanangu.
Alright, bana unaitwaje? Umeshiriki kama nani?
Naitwa Kibasa, yeah, nimeshiriki kama rapper, rap, yeah.
Rapper. Bana wote marapa. Jamani, nimempa challenge aizungumzie processor G96 yenye uwezo wa kufungua applications kibao. Hiyo kazi nakupa wewe, sekunde 15, let's go.
Okay, umesema hola, yo, yes, Kibasa, yeah, nimeambiwa Infinix ina processor kibao. Chili blaza, nataka nipige bao, hola. Kuna mwana akasema nitoe punch, mimi mwenyewe na processor kibao zaidi ya Infinix. Hapa nimechili naona pale kuna peace. Oya, kama vipi tuseme ni peace, yo peace. Yo Infinix, hapana, sitaki peace yako, unataka Infinix.
Ai. E bana, hawa wote ni washiriki ambao wameweza kushiriki ile first 11 ya Infinix. Wengine nadhani wako mikoani, bado mmoja wa mwisho au sio? Bado mmoja, bado wawili. E bana, mnakaa nyuma sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa MK68.
Umeshiriki kama nani?
Nimeshiriki kama dancer hapa.
Dancer. Okay, well B, una mapiano fulani hivi bovu hapo na dude gani moja bovu hapo? Dance right now, sekunde 10.
Asante sana Shabinyara Twins. Nauliza vipi kwani? Niwape show ngangari. Nauliza vipi kwani? Niwape show ngangari. Nicheze mayenu kidogo msimame. Nitikise mabega na chini mchutame.
Yeah, kizazi sana. Infinix First 11. E bana, unaitwa nani? Unashiriki kama nani?
Mimi naitwa Necklace Nila, Nila Necklace, nashiriki kama dancer.
Dancer na wewe?
Yeah.
Well B, let's go. Weka mic hapa chini. At least hao wawili tumewapata madansa.
See, I just came back from Ghana, and I want to share this dance that everyone was doing over there. QB tried to show me how to do it. Nobody wanna see you rising, and when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need a license.
Haters, you don't need to fight it. Follow elephant from who no like it.
Then he showed me the latest. I walk over the haters. Now what you do, my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now.
Yeah! Kizazi sana au sio?
Oh! Yeah.
First 11 ya Big. Actually hii ni first 11 ya Infinix kwenye Big Sunday Live au sio?
Jamani.
On Wasafi TV. Congratulations to you guys wote.
Nadhani wengine wako mikoani, na pia tuko na Brenda John ambaye ni digital manager kutoka Infinix. Atatueleza kwa kifupi sana kuhusiana na hii hapa challenge ilivyofanyika so far, washiriki walivyopatikana na namna gani ambavyo unaweza ukatangazwa and stuff like that. Brenda John, digital manager kutoka Infinix, kwa kifupi sana tueleze kuhusiana na First 11 na washiriki jinsi ambavyo wanatangazwa na zawadi labda ambazo zinaweza zikapatikana.
Okay. Kwa majina naitwa Brenda John na nitaelezea kwa ufupi juu ya challenge hii na jinsi washindi wanavyoenda kupatikana.
Yeah.
Challenge hii ni kwa ajili ya kuonesha kipaji chochote. Kipaji chochote, we are not limited. Kipaji chochote ambacho unacho umebarikiwa, namaanisha talanta yoyote ambayo unayo. Na platform ambayo tumeweza kuitumia ni Instagram. Kwa wote wenye Instagram, unachotakiwa kufanya ni ilikuwa na mpaka sasa hivi inakuwa ni kupost kipaji chako, namaanisha video, then unatutagi sisi na kutagi hashtag ambayo tunatumia, kisha unaalika marafiki zako waweze kuona kipaji chako.
Yeah.
Na wale wanaopatikana kama washindi, sio tu mshindi ambaye ana bahati, hapana, ila yule mshindi ambaye alishawahi kujaribu, amethubutu na tumeona, huyo ndo atakuwa mshindi. Na kutokana na siku ya leo, washindi wataenda kutangazwa kesho Jumatatu, wote tutaweza kuwaona washindi kwa sababu kura tayari zishaisha leo.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kesho tutaweza kutangaza washindi na tutaona listi kuanzia wa kwanza mpaka wa 11, na washindi wetu wote watapewa platform.
Yeah.
Asante.
I like that. Karibu sana, nadhani hongereni sana. So tusikilizie nani ataibuka mshindi, au sio? Alright. So hiyo ni First 11 kutoka Infinix. Washiriki ndo hawa hapa, wataenda kuibuka na zawadi zao kibao, wanaenda kubadilisha maisha yao. Hawa wengine wataibuka hapa marappers wakali, dancers wakali, comedians wakali kama ambavyo umeona, au sio?
Yeah.
Endelea kuichukua simu yako kali ya kijanja ya Infinix Note 11 pamoja na ile Infinix Note 11 Pro.
Yeah.
You
Yeah.
Oh yeah.
already know, play big.
Na ukishapiga picha usisahau kupoji, au sio?
Yes sir.
Eh?
Oh yeah. Bwana, pia shout out kwa Vunja Bei ambayo ameweza kutung'arisha, tumependeza. Presenters hata na wewe ambao unatutazama right now kupitia Wasafi TV, you already know. Unaweza kupita pale Sinza, pale Kinondoni, pale Kariakoo kwa wakazi wa Dar es Salaam, ukapendeza ukatokelezea. Lakini not only there, pia Vunja Bei wanapatikana pande za A-Town Arusha, wako pande za Green City Mbeya, wako pande za Dodoma, wako pande za Mwanza, wako pande za Tabora, Toronto. So kama kijana ambaye unajielewa, unataka upendeze, uwe wa kisasa kabisa kwa bei poa, pita pale Vunja Bei Store uweze kutokelezea. Unaambiwa raba kuanzia shilingi 20,000 na kuendelea, jeans kuanzia shilingi 19,000 and then t-shirts kuanzia shilingi 10,000. Nini unataka tena kutoka Vunja Bei? So pita pale Vunja Bei upendeze kama Adeleke mtoto Masaki, Ubongo na mambo na mbwembwe.
Yes, so we all know kwamba Castle Lite wanaendelea na lile tamasha la kwanza kufanyika Afrika linaloletwa kwenu na bia ya kijanja, naizungumzia Castle Lite. So Castle Lite pia inawakutanisha ma DJ kutoka Tanzania na nchi nyinginezo Afrika kutumbuiza umati katika stage moja na kwa vibe lisilopimika. So hii ndio tunaita Superior Sets, au sio? So weekend hii hapa walikuwa pale Rock City Mwanza na Superior Set. Castle Lite inawaletea DJ Senorita kutoka Bongo. Of course aliungana na DJ Musa Keys kutoka South Africa kukiwasha Superior Set Mwanza kwa ajili ya muziki bomba na Castle Lite baridi kabisa.
Yeah.
So weekend hii hapa naizungumzia jana Jumamosi walikuwa pale the Kaski Bar Grill, na washikaji wote ambao walifika pale ni shilingi 10,000 tu ambao walipia mlangoni, na unapewa Castle Lite zako za baridi kabisa chap chap, yaani ukishalipia mchongo mzima wa shilingi 10,000 unapewa zako Castle Lite baridi kabisa, alafu unaendelea kuenjoy muziki mzuri. Na wakazi wa Mwanza of course waliona ile vibe la DJ Senorita pamoja na DJ Musa Keys kutoka South Africa. So kutaka kujua maelezo zaidi kuhusiana na mchongo huu hapa wa Superior Set ya Castle Lite, basi unaweza ukatembelea page yao ya Instagram @CastleLightTZ kuweza kujua mchongo mzima unaendaje na kufuatilia mwendo wetu wa Superior Set kutoka Castle Lite. Kumbuka kwamba haiuzwi wala kusambazwa kwa walio na umri chini ya miaka 18, na kunywa kistaarabu and don't drink and drive.
And drive. Oh yes.
Yaman.
Nadhani ni time pia ya kusign out right now.
Allah.
Oh yeah. Yeah.
You guys may enjoy, au sio?
Yeah.
You guys may have fun, au sio?
Oh yeah.
Kizazi sana. Thanks for watching, and pia big up kwa kila mtu ambaye ameifuatilia Big Sunday Live kwenye social media and everywhere, au sio?
Yeah.
Signing out, mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Niko na yule girl with Morento right there.
Amegala.
Ray Mshana aka the Young King Pass. Siku hizo ananiita Delicate mtoto Masaki.
Shout out kwa DJ YLB International.
International.
And shout out pia kwa Infinix, Freddy Vunja Bei, Vunja Bei Store, au sio?
Yeah.
Pamoja na Castle Light kizazi sana.
Castle Light.
Yeah.
Ushindi ni mwingi guys. Big up to yourself, make some noise. Nyie ndo mmeleta energy sana hapa kwenye stage, au sio?
Pop, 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 pop.
Kizazi, peace out.